Nikukaribisha msikilizaji katika sehemu ya pili, ikiwa ndio sehemu ya mwisho ya hii simulizi inayoitwa Rushwa ya Wachawi. Na kama utakuwa unakumbuka vizuri, katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo na siku moja nilipokuwa narudi nyumbani, niliporudi nyumbani, na hapo nilikuwa natoka kwenye mihangaiko yangu, nilipopata kuingia ndani kilinitokea kitu ambacho cha kushtusha sana. Sasa tukawa tunajiuliza, je, ni kitu gani? Basi mimi nikukaribishe katika sehemu ya pili. Siku moja niliporudi nyumbani kutoka kwenye mihangaiko yangu, nilipotaka kuingia ndani, mjomba alitokea na akataka kunipokonya ufunguo wangu. Unajua, kwanza nilishtuka sana. Nilishtuka sana kutokea kile kitu, kwa vile hakuwa mtu mzuri kwangu huyu mjomba. Kiukweli sikumwachia ufunguo, basi tulianza kugombania ule ufunguo. Ulikuwa ni ufunguo wa chumba changu ambao sikujua yeye alikuwa anautaka wa nini. Ikawa yeye anavuta na mimi navuta. Tulijikuta kwa muda mrefu mno tukiwa tunautumia kuvutana pale. Na mimi nilifanikiwa kuweza kuchukua ule ufunguo, japokuwa nilikuwa nimechubuka sana mikononi. Siku zote ngozi ya kike na ngozi ya kiume huwa hailingani. Baada ya kuingia chumbani, kwa sababu nilikuwa nimetoka uani, nilianza kulia sana kwa kile kitendo cha mjomba kutaka kunihamisha kwa nguvu. Siku ya pili nilipokuwa najiandaa kutoka, mjomba alikuja na mjumbe wa nyumba kumi. Walipofika alimueleza mbele yangu ya kwamba ninatakiwa kuweza kuondoka ndani ya ile nyumba, tena kwa nguvu, kwa hiari, na kama nitaweza kukaidi basi kitakachoweza kunitokea nisije kumlaumu mtu. Baada ya kumaliza kuzungumza waliondoka. Nilifunga chumba changu na kisha nikaondoka zangu kwenda kwenye mihangaiko yangu. Siku ile niliporudi jioni, I say, nilikuta mjomba amebadili kitasa cha mlango wangu. Nilipotaka kuingia ndani, mlango ulikuwa umefungwa na ufunguo ulikuwa umeondoka nao mjomba. Mpaka kufikia pale ilionyesha ni vita imefika patamu. Sikio nililala kwa mama mdogo huko. Kwa muda wa siku 3 nilikuwa nashinda kwa mashuga zangu na kulala kwa mama mdogo. Niliamini mpaka kufikia pale sikutakiwa kuendelea kuwa mbishi tena. Shoga yangu mama Neema alinieleza sehemu anayoishi ni jirani kabisa, kuna chumba. Kwa vile nilikuwa nina akiba kidogo, nilihamia maeneo ya Mango, Tandika, ambako nilianza maisha yangu rasmi baada ya mateso ya muda mrefu. Namshukuru Mungu biashara zangu ziliendelea vizuri. Baada ya muda nilikusanya pesa za biashara na za mchezo nilizokuwa nikicheza na kununua friji na kubahatika kupata sehemu ambayo nilifungua mgahawa mdogo na biashara ilikwenda vizuri tu, huku nikizidi kwenda kwa mganga wa Tandika ambaye alinisaidia kuondoa nuksi kwenye biashara zangu, kwa sababu adui zangu bado walikuwa na mimi. Siku zilikatika na mimi sikuacha kwenda kumtembelea bibi kila nilipokuwa napata nafasi. Bibi ambaye ugonjwa wake ulizidi kummaliza. Ugonjwa wa bibi kila kukicha ulitishia amani. Walijitahidi kubadilisha waganga lakini haikuwa riziki. Baada ya muda bibi kipenzi kweli aliweza kufariki dunia. Kwangu lilikuwa ni pigo kubwa sana maishani mwangu kumpoteza mtu ambaye ni wa umuhimu, aliyenipenda na kunijali. Niliumia sana. Pengo la bibi niliamini kabisa halitoweza kuzibika moyoni mwangu, kwa vile nilimpenda sana. Pia alikuwa ndo nguzo yangu. Nilijikuta nikibeba dhambi ya bure ya kuamini kwamba kifo cha bibi si bure bali ni mkono wa mtu, ili tu kutaka kunikomoa baada ya kuwa mtetezi wangu kila alipokuwa anataka kunifukuza kwenye ile nyumba. Lakini niliamini kama ni wao, basi watakutana na adhabu yao siku ya Kiyama, kwa vile Mwenyezi Mungu alituahidi kutulipia kulingana na matendo yetu. Baada ya msiba wa bibi, Ulionifanya nifunge biashara zangu kwa wiki mbili, nirudi kwa ajili ya kuendelea na biashara zangu ambazo ziliendelea kama kawaida. Vita ya adui zangu iliendelea upande wa pili ili kuweza mimi kunikwamisha, lakini nilipambana nao kila siku ili kuweza kumhakikishia kwamba naendelea na maisha yangu. Kwa bahati mbaya mganga wangu alisafiri kufuata dawa. Nafasi hiyo ilitumiwa na wabaya wangu kwa kuweza kunivurugia maisha yangu. Huwezi kuamini, baada ya wiki mbili toka kwa mganga wangu atandika aondoke, biashara yangu ilianza kudoda. Kuna kipindi nilikuwa narudisha vitu vyote nilivyokuwa nimetengeneza. Hali ile ilinitisha na kunikatisha tamaa, na nikajikuta nikitamani sana kuachana na biashara ile iliyokuwa ikinikata mtaji kila kukicha. Lakini shoga yangu Mama Neema alinieleza kwamba twende kwa mtaalamu mmoja aliyekuwa akikaa Buguruni Ghana. Tulikwenda na kuonana naye. Hakuna jipya la kuweza kunieleza kwa vile vita yangu nilijua kabisa nilichotaka kwake ni dawa kuweza kunisaidia. Alinipatia dawa ya kutumia na nyingine ya kuweka eneo la biashara. Nilifanya vile usiku, na siku ya pili nilifungua mgahawa wangu. Kwa kweli kulikuwa kuna mabadiliko kidogo. Pamoja na kufanya biashara, lakini sikuuza kama zamani, japokuwa kulikuwa kuna mabadiliko kidogo yaliyoniwezesha mimi kupata faida kidogo. Niliendelea na biashara yangu ya kusuasua ambayo haikuwa na mwelekeo mzuri. Nikajikuta nafanya biashara ya kurudisha pesa yangu, lakini sipati faida yoyote. Kwa kweli nilijikuta nikitumia fedha ya mtaji kwa ajili ya matumizi yangu ya umuhimu. Baada ya muda fedha ilikata kabisa. Taratibu maisha yakageuka. Mgahawa nikaufunga kwa sababu sikuwa na mtaji tena. Lakini sikutaka kukaa hivi hivi. Kiasi kidogo nilichobakiwa nacho nilitafuta biashara kuweza kunisaidia kupata pesa ya kula. Wakati huo nilikuwa na mtoto wangu. Kipindi hiko nilikuwa namlea mwanangu peke yangu baada ya kuachana moja kwa moja na mzazi mwenzangu ambaye alirudia swala zima la pombe tena kwa kasi na kuamua kila mtu sasa ashike 50 zake, kila mmoja na maisha yake. Kila kukicha ilikuwa ni afadhali ya jana. Mtoto alikuwa hajui kukosa. Unajua kila siku alikuwa anataka tu kula. Kwa kipindi kile hata pesa vipodozi sikuwa nayo. Kila nilipotaka kutoka nilikuwa na azimwa na shoga yangu Mama Neema. Namshukuru shoga yangu hakunitupa kipindi chote cha hali yangu, na alinihakikishia yuko pamoja na mimi. Huwezi kuamini, kutokana na ugumu wa maisha ilifikia hatua ya kula mlo mmoja kwa siku. Wakati mwingine kuomba nilikuwa naona aibu. Nilikuwa najikuta nipo kwenye wakati mgumu katika maisha yangu. Lakini sikuacha na biashara ndogo ndogo kwa sababu zilinisaidia kununua hata sabuni za kuweza kufulia mikojo ya mtoto. Asikwambie mtu, kipindi hicho sitakisahau. Nilikonda kwa mawazo kwa sababu niliona kama dunia ilikuwa imeniinamia hivi. Shoga yangu hakuniacha, kila alipokuwa akienda kwenye masherehe alinichukua ili nami nikachangamsha akili. Kutokana na hali yangu kuwa mbaya, kama kulikuwa kuna sare basi alininunulia au kuniazima nguo za mtoko. Nilikuwa nimependa vibaya ise. Kupata nafasi ya kwenda kwenye shughuli kidogo na mimi nilikuwa napata angalau. Nilipata sehemu ya kunipunguzia mawazo kutokana na kuchangamka kwa shughuli tulizokuwa tukiziendea. Lakini bila hivyo muda mwingi nilikuwa najifungia tu ndani, nilikuwa nalia. Kila mwisho wa wiki ilikuwa ni lazima tutoke kwenda kwenye shughuli, na tulipokuwa tukienda kwenye shughuli na Mama Neema, tulikuwa tunapitia Temeke kwenye duka la shemeji yake aliyekuwa akiuza duka la vinywaji baridi mbalimbali, Mara nyingi tulikuwa lazima tupitie pale tupate maziwa ndio tuende kwenye shughuli. Kumbe nilipokuwa nikipita pale, kuna kaka mmoja hivi nilikuwa namkuta akinywa maziwa. Kwa vile nilikuwa simjui, mimi sikuweza kumtilia maanani mjue.
Sikumtilia maanani kabisa, na kila tulipokuwa tukimaliza kunywa yale maziwa tulikuwa tunaondoka zetu na kumwacha akiendelea kunywa. Kumbe bwana yule kaka alitokea sana kuvutiwa na mimi bila hata mimi mwenyewe kuweza kujua. Bila kujua akaanza kunipeleleza kwa kumuuliza shemeji ya shoga yangu. Walinipeleleza mimi bila mimi kujua mpaka siku nilipoelezwa na Mama Neema juu ya kutakiwa na yule mkaka. Alinipa sifa zake kwamba ni mtu mpole mwenye kujiheshimu, pia si mtu wa kurukaruka. Alikuwa ni fundi wa magari. Tulikutanishwa na yule kaka alijitambulisha kwa jina la Simba. Kwa kweli alionyesha ni mwanaume mwelewa, wala hakuna haraka ya mapenzi zaidi tu ya kuomba tu marafiki kutokana na kunipenda sana. Kwa vile kipindi kile sikuwa na mtu, sikuwa na sababu ya kuweza kumkatalia, lakini nilimweka wazi kwamba nina watoto wawili. Akaniambia hakuna tatizo. Basi huo ndo ukawa mwanzo wa uhusiano wangu mimi na Simba. Niliamini kila linalokuja mbele ya mwanadamu Mungu huwa na makusudi yake. Kukutana na Simba ilikuwa ni kama vile nimeshushiwa malaika aliyekuja kuninyanyua baada ya kuanguka chini, na hakukuwa na njia nyingine ya kuweza kunyanyuka. Siku za nyuma alikuwa akinipa kila siku pesa ya kula, ambapo alinisaidia na mimi kuonekana ni mtu mbele ya watu baada ya kuupoteza mwelekeo wa maisha yangu. Baada ya muda alinipa mtaji wa kuendelea na mgahawa wangu ambao ulirudi kwa kasi kubwa. Wakati huo mganga wa Tandika alikuwa amerudi, ambaye nilimfuata na kumweleza mweleka nilikuwa nimeanguka wakati yeye amesafiri. Yule mganga alinieleza sababu ya kudorora kwa biashara zangu ilitokana na ubaya wangu ambao walikuwa hawalali usiku na mchana, walikuwa wakiendelea kunifuatilia kila hatua niliyokuwa naipiga. Kama kawaida kweli alinipatia dawa. Dawa niliyoiweka kwenye biashara iliyokuwa inazuia wachawi wa aina yoyote ile nitakapoweza kutupiwa kwenye biashara zangu, ambao mwanzo walipata nafasi ya kutia kiza kwenye biashara yangu. Maisha yaliendelea huku nikiwa nipo na Simba, huyu mwanaume ambaye alikuwa ni rafiki wa kawaida wala si wapenzi, japo hakuna ambaye angeamini ukaribu wetu ulikuwa wa kawaida tu na si wapenzi. Lakini alinipatia huduma kama mpenzi wake. Kila siku alinipa pesa za matumizi. Alipokuja kwenye mgahawa wangu alikataa kula bure. Nilijikuta nikimjenga Simba moyoni, japo hakuna hata mmoja aliweza kuzungumza chochote, japokuwa kulikuwa kuna siri katikati yetu. Kila nilipotegemea atazungumza chochote kuhusiana na uhusiano wetu, lakini mwanaume huyu alikuwa yuko mkimya tu. Kiukweli sikutaka kuusemea moyo wa mtu wala kuingiza kitu ambacho hakikuwa wazi. Maisha yaliendelea huku nikizidi kumpenda sana huyu mwanaume Simba, ambaye alikuwa wa kipekee, mtu aliyenitoa kwenye shimo la matatizo, matatizo ambayo yalikuwa yakielekea kunizamisha, lakini mwanaume wa watu alinishika mkono na kuninyanyua katika maisha yangu, sitaweza kumsahau. Maisha yaliendelea huku Simba ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la King, tukiwa tuna ukaribu kila siku, ilikuwa ni lazima tuonane. Yeye alikuwa akifanya kazi kwenye gereji maeneo ya Temeke Sudan, mimi mtaa wa Mango Tandika. Kila alipokuwa akimaliza kazi, alikuwa anakuja kwenye mgahawa wangu na kukaa mpaka ninapoweza kufunga naye, ndipo anapoondoka kwenda kwake. Nilijikuta namuona kama mwenza wangu. Japo katika mazungumzo yetu hakuna hata siku moja aliyozungumzia kunitaka kimapenzi au kuonesha dalili zozote za kunitaka. Japokuwa nilikuwa niko njia panda nisijue nini hatima yetu mpaka mwisho, kwa vile alinijali kama mpenzi wake. Unajua, niliamini hata waliokuwa wapenzi hawakupata huduma nilizokuwa mimi nazipata kutoka kwa King. Nilitamani siku moja nitamkie neno litakalotua tu mzigo wa moyo wangu kujua kwamba nimesimama wapi. Mimi sikuamini huduma kama zile zilikuwa ni kwa ajili ya urafiki wa kawaida tu. Mawazo yangu yalinipeleka mbali, huenda ananichunguza ili aweze kuijua tabia yangu, kwa vile sikuwa mtu wa kuweza kurukaruka. Niliamini uchunguzi wake utamjulisha kwamba mimi ni mtu aina gani. Nami nilikaa nikisubiri hiyo siku ya kutamkiwa hilo neno ambalo nilijua lilicheleweshwa kwa sababu maalum. Nilijua kama kunichunguza lazima atamuuliza Mama Neema. Mama Neema ambaye alijua vizuri kabisa tabia yangu. Siku zote mazoea ya ugonjwa. King alitoweka ghafla kwa siku kama tatu na kunifanya mtoto wa kike niingie kwenye kimuhemuhe.
Nilijiuliza mtoto wa watu kapatwa na nini. Siku ya nne nilifunga safari mpaka gereji kwao na kisha nikamuuliza. Walinieleza nao kwamba wana muda kama kwangu mimi hawajamuona na hawakuwa na taarifa yoyote juu yake. Sikutaka kurudi nyumbani mimi. Sikutaka kabisa kurudi nyumbani mimi. Huyo nikaenda mpaka kwenye daladala mpaka za Kem, ambapo nilipanda daladala nyingine mpaka Kiburugwa. Japo nilikuwa sijafika, lakini ramani aliyowahi kunipatia nilibahatisha bahatisha mpaka kufika sehemu moja hivi ambayo niliuliza na nikaelekezwa nyumba aliyokuwa anaishi. Nilikwenda mpaka pale, lakini nyumbani hapakuwa na mtu. Unajua nilijiuliza kama kazini hajafika atakuwa amekwenda wapi? Unajua nilijaribu sana kumuita kwa sauti labda atakuwa karibu, lakini hakukuwa na jibu. Kwa vile pale palikuwa ni kimya na hapakuwa na mtu wa kuweza kumuuliza, niliamua tu kuondoka. Lakini wakati nataka kuondoka nilishtushwa na sauti ya redio iliyokuwa ikitoka juu ya mti. Nilinyanyua kichwa changu na kuangalia juu. Unajua nilishtuka kumuona mtu amelala juu ya mti. Nilipoangalia nikagundua aliyelala juu ni King. Nilishtuka kumuona katika ile hali ya kulala juu ya mti kwa kutengeneza kitu kama vile kitanda na redio yake ilikuwa iko pembeni. Nilimuita baada ya muda alishtuka kutoka usingizini aliponiona na kuamini macho yake. Aliteremka na kuniuliza kwamba nimefikaje fikaje pale. Nikamwambia ramani ya kufika kwako haikunisumbua. Karibu. Nikamwambia asante, mbona hivi? Unajua nilimshangaa na hali niliyomkuta nayo. Akaniambia naumwa. Nikamwambia nini unaumwa? Akasema kichwa. Tokea lini? Akasema toka siku tulo agana usiku wake sikulala, kichwa na baridi vilinishika ghafla. Nikamwambia kwa hiyo siku zote upo nyumbani unaumwa? Yeah. Nikamwambia Mungu wangu, unakula kweli? Yeah, nakula lakini kwa shida. Nikamwambia leo umekula nini? Leo bado sijala. Nikamwambia naomba hebu unionyeshe chumba chako nikuandalie angalau uji tu ili nikupeleke hospitalini. Kweli King alinionyesha chumba chake ambacho hakikuwa na kitu cha kupika. Yaani hapakuwa na vitu vya kupika. Alinielekeza anapowekaga hela na kwenda kufungua hiyo sehemu ambayo ilikuwa na pesa nyingi. Nilichukua kidogo na kwenda kununua vitu dukani na kisha kurudi kumtengenezea uji wa ndimu ambao alikunywa mpaka jasho likamtoka. Nilimtayarishia maji ya kuoga na baada ya kuoga nilimchagulia nguo za kubadili, kisha nilimtaka twende hospitali ya karibu. Lakini King akaniambia kwamba huu ugonjwa sio wa hospitali. Nikamwambia kwa nini unasema ugonjwa sio hospitalini? Akasema kuna kitu kilinipitia wakati nakaribia nyumbani, ghafla nikaanza kusikia baridi na kichwa kikaniuma sana. Kwa hiyo nikawa sitaki kelele za watu na ndio maana nilihamia juu ya mti. Makubwa madogo yana nafuu. Unajua maneno ya King kwanza yalinishtua na kuonyesha kwamba kuna kitu pale si bure. Nikamwambia okay, basi twende kwa bibi yangu mmoja ambaye mimi amenisaidia sana matatizo yangu. King akaniambia okay, labda huyu anaweza kanisaidia. Nikamwambia tunaenda kujaribu, kama ni tatizo la kichawi basi naamini utapona. Kweli tulikubaliana twende kwa bibi Tandika. Tuliondoka pale hadi Tandika na bahati nzuri tuliweza kumkuta. Alitukaribisha kama kawaida yake kwa ucheshi na baada ya kukaa nilimweleza shida yetu. Kama kawaida aliangalia na kukuta ni kweli King alikuwa ametupiwa kitu. King alikuwa ametupiwa jini. Alimtoa mdudu aliyekuwa ametupiwa na kumpa dawa ya kutumia, na baada ya muda alirudi katika hali yake ya kawaida. Kwa vile hali yake ilikuwa bado haijatengamaa vizuri kutokana na ugonjwa wake wa siku 4, sasa ilibidi kwa siku zile mimi nihamie kwake ili kuweza kumhudumia. Niliamini ule ndio ulikuwa muda wangu wa kuonesha shukrani kwa yote aliyokuwa amenitendea. Huwezi kuamini msikilizaji, tulikuwa kama mke na mume kwa kuhakikisha nakula vizuri. Na nilifanya usafi wa nyumbani kwake na kumfulia nguo zote. Kwa kweli siku 2 nilizokaa pale nyumba ilipendeza. Nilihakikisha naijenga afya yake iliyokuwa imepotea kutokana na ugonjwa na kutokula.
Siku ya pili nikiwa kwa King, kwa mara ya kwanza nilipandisha jini la Kimasai Lukuki. Jini hili ambalo lilimueleza King ya kwamba mama yake yuko huko kijijini ni mgonjwa sana, hivyo anatakiwa akamchukue apelekwe kwa mganga aliyemtibu yeye, na kama akichelewa kwa wiki moja anaweza akampoteza. Baada ya jini huyo kuondoka, mimi nilirudi katika hali yangu ya kawaida. King alinieleza ya kwamba mimi nilipandisha jini la Kimasai lililoeleza kwamba mama yake kijijini kule ni mgonjwa na anatakiwa kupelekwa kwa mganga aliyeweza kumtibu, yani bibi wa Tandika. Nikaambia King, haina haja ya kuweza kujiuliza, nenda kijijini ukamwangalie mama. Kama mgonjwa basi mlete kwa bibi. Ni kweli mama anaumwa kwa muda mrefu, muda wote yupo kwa waganga. Kwa vile sasa hivi si jambo, kesho nitaenda kijijini kumchukua mama kisha nitarudi naye. Nikamwambia sawa, kuna tatizo. Kweli msikilizaji, siku ya pili alikwenda kijijini na mimi kuweza kurudi nyumbani kwangu kwa ajili ya kuweza kuendelea na biashara zangu. Siku iliyofuata King aliweza kurudi na mama yake ambaye muda wote huo alikuwa kwa mganga zaidi ya mwaka. Ulikuwa umekatika mwaka bila hata dalili zozote za kupata unafuu. Tulimpeleka kwa bibi ambaye alimpokea kama mama yetu, lakini kabla matibabu bibi mganga alifananisha sura ya mama King kama ameshawahi kuweza kuiona. Ilibidi atuulize kwamba mgonjwa anatoka wapi na anaitwa nani. King alimueleza kila kitu na kumfanya yule mganga ashtuke sana, na akasema basi huyu mgonjwa namjua, ni mtu wangu wa karibu sana. Mganga alieleza kijijini kwa kina King alikuwa akilimisha mashamba na mwenyeji wake alikuwa ni Mama King ambaye alimpatia mashamba bure bila hata kumdai fedha. Ndipo hapo huyu bibi wa Tandika akamuuliza Mama King ambaye alikuwa amesahau, lakini alipomkumbusha alikumbuka. Basi ikawa ni furaha kuonana kwa watu waliokuwa wamepotezana kwa muda mrefu. Bibi aliahidi kumtibu kama ndugu yake kwa wema alikuwa amemtendea alipokwenda kijijini kwao kwa kumpa ardhi bure. Unajua ilikuwa ni ajabu ya bibi, mgonjwa aliyetolewa kwa mganga aliyekuwepo kwa mwaka mzima, lakini kwa bibi alitibiwa kwa wiki moja tu. Wiki moja tu alikuwa ameshatibiwa. Kipindi chote Mama King akiwa kwa bibi ndiye niliyekuwa nikimwandalia chakula na kumpeleka kuhakikisha kwamba nguo zake safi zinakuwa muda wote. Kwa kweli niliishi vizuri na Mama King mpaka alipoweza kuruhusiwa kutoka kwa mganga akiwa hajambo, tofauti kabisa na alipokuja alikuwa ni wa kushikiliwa. Siku zote Mama King nilimhudumia na kuniona na mwanae, lakini hakujua kwamba mimi niko naye vipi huyo kijana wake. Alimuuliza bibi kwamba anatufahamu vipi. Bibi yule atandika alimueleza kwamba mimi ni rafiki ya mwanae. Kutokana na tabia zangu Mama King alinipenda sana. Alitaka niolewe na kijana wake. Alipanga akirudi kijijini afikishe salamu kwamba King ana mchumba. Mimi sikuwa na pingamizi kwa vile maisha tulioishi tuliishi kama mke na mume kasoro tendo la ndoa. Nilipanga baada ya taarifa kutoka kijijini ndipo na mimi sasa niwajulisha wazazi wangu ya kwamba nimepata mume wa kunioa. Msikilizaji, Mama King alipoweza kurudi nyumbani, hawakuamini kumwona mtu kuondoka wiki moja na kurudi amepona kabisa kabisa, wakati alitibiwa kwa waganga zaidi ya mwaka bila hata ya kupona. Lakini aliwafikishia ujumbe wa mtoto wao kutaka kunioa mimi. Hawakutoa jibu la mara moja, walitaka niende kijijini wakanione. Taarifa ilirudi ya kwamba natakiwa kijijini. Kwa hiyo tulipanga siku ya mwisho wa wiki na kwenda kijijini kumuona baba yake na King. Mwisho wa wiki kweli nilifika kijijini kuonana na mzazi mwenzangu. Nilipokelewa vizuri siku hiyo. Nilikwenda na mwanangu, waliponiuliza niliwaeleza yule ni mwanangu. Baada ya utambulisho, kesho yake niliweza kurudi mjini kusubiri majibu ya wazazi wa mwenzangu. Baada ya siku tatu kupita, unajua nilipata taarifa kutoka kijijini zilizonishtua kwamba baba na ndugu hawanikubali kwa vile nilionekana ni mkubwa, hivyo sikufaa kuolewa na mtoto wao, japokuwa mama mkwe alikuwa upande wetu. Kwa kweli Majibu yale yalinivunja nguvu, japokuwa King alinihakikishia tulichokipanga ndicho kitakachokuwa. Baada ya kunipa moyo, japokuwa niliona kama ndoa zangu huwa na mkosi mno, yani zinakuwa zina mikosi. Kwa vile King alinipa moyo wa ndoa kuwepo, basi nilikwenda kwa mama zangu kueleza kwamba mimi nimepata mchumba ambaye yuko tayari kunioa. Unajua nyumbani nao pia walikuja juu kwa kusema kwamba mwanaume wanayemfahamu ni mmoja tu ambaye ni mzazi mwenzangu, lakini zaidi ya hapo hawamjui mtu yoyote. Walikuwa tayari kupokea posa ya mzazi mwenzangu wakati wowote, lakini si mwanaume mwingine. Sio siri, mzazi mwenzangu alikuwa akipendwa sana nyumbani na kila mtu kutokana na tabia zake za upole na kuwajali pia nyumbani. Siku zote aliyelala kitandani ndiye anayejua maumivu ya kunguni, na si waangaliaji ambao wanaweza tu kuhadaiwa na uzuri wa shuka anayotandikiwa pale kitandani. Unajua, kila ninavyoeleza juu umuhimu wa mchumba wangu, hakuna hata mmoja aliweza kunisikiliza. Nilirudi kwa mwenzangu na kumweleza kinachoendelea. Mwenzangu akaniuliza kama niko radhi kuolewa naye, mimi nikamweleza kwamba sina pingamizi lolote katika uamuzi wangu. Tulijikuta tukijipanga kwa ajili ya kuoana, japokuwa familia zetu hazikutaka. Wakati huo nilikuwa nikiendelea na biashara zangu kama kawaida. Kitendo cha mimi kuolewa na King kilileta mtafaruku mzito sana ndani ya familia yake, na kuapa ya kwamba lazima wataivunja ndoa yetu. Na ndipo mashambulizi rasmi sasa yalianza. Na naweza nikasema mashambulizi rasmi yalianza siku moja. Hii nakumbuka baada kama wiki mbili hivi toka tuoane mimi na King. Nilijikuta nimepata wazo la kwenda kwa bibi, yani kwa yule mganga wa Tandika. Siku hiyo tukiwa nyumbani, mume wangu King alipigiwa simu na rafiki yake ya kwamba anatakiwa kwenda Kongowe kuliko kuna kazi ya kutengeneza gari. Japo mimi sikupenda kwa vile, yani sikupenda aondoke, lakini sikuwa na sababu ya kuweza kumzuia kusema kweli. Kwa vile lilikuwa ni jambo la kazi, niliamua tu aende ili siku itakayofuata ndio twende sasa kwa bibi kule Tandika. Baada ya muda rafiki yake kweli alimpitia akiwa na pikipiki kuelekea huko Kongowe kwenye kazi. Baada ya kuondoka, unajua nilishangaa moyo wangu unakuwa mzito sana. Muda ulipoenda sana toka mume wangu aondoke, nilijikuta hali yangu sielewi vizuri, huku moyo wangu ulikuwa ni mzito sana. Niliamua kumpigia simu mume wangu ili kutaka kujua hali yake, kwa vile moyo wangu ulikuwa ni mzito sana kusema kweli. Nilipiga simu ya mume wangu, iliita bila hata kupokelewa zaidi ya mara 10, kitu ambacho kusema kweli kilinitia wasiwasi. Kila nilivyokaa moyo wangu haukunipa kabisa. Unajua nilijiuliza, mbona mume wangu hapokei simu? Na hakikuwa kitu cha kawaida kwake. Unajua nilijikuta nikikosa raha, nikaona sasa hapa ndani hapakaliki. Nilitoka nje na kuelekea barabarani, huenda labda nitakutana na mume wangu akirudi, lakini hapakuwa na dalili zozote za kuonekana. Nilirudi ndani kukaa, kiukweli nilishindwa na kubaki tu nimesimama huku nikitembea tembea kutoka kona moja hadi kona nyingine. Ghafla simu yangu iliita. Nilikimbilia kwenda kuichukua kabla haijakata. Ilikuwa ni simu inatoka kwa mume wangu. Kiukweli mapigo ya moyo yalizidi kwenda mbio. Na kujiuliza simu ile niliyopiga zaidi ya mara 10 bila kupokewa, kitu ambacho unajua hakikuwepo siku za nyuma. Sasa mimi nikajiuliza, simu kupigwa jioni ile kulikuwa kuna usalama kweli? Nilipokea ile simu lakini nilishtuka sana upande wa pili niliposikia sauti ya mume wangu King. Nikamwambia, vipi mume wangu? Kuna usalama kweli? Akaniambia usalama upo lakini kiasi. Nikamwambia, he, kiasi kuna nini tena? Mume wangu akaniambia kuna tatizo. Nikamwambia tatizo? Tatizo gani? King aliweza kunieleza jinsi walivyokuwa wamepata ajali pindi walipokuwa njiani wakielekea kwenye kazi. Walipofika eneo la Kongowe Kizinga, Alishtuka kuweza kumwona rafiki yake aliyekuwa akiendesha pikipiki akihama barabarani. Mikono ilikana haina nguvu. Pikipiki ilimshinda na kuanza kuhama barabarani. Pembeni kulikuwa kuna mtaro mkubwa. Wakati anataka kumsaidia, alikuwa ameshachelewa kwa sababu tayari pikipiki ilikuwa inaelekea kwenye mtaro. King alifanikiwa kuruka na kuiacha pikipiki iliyoingia mtaroni, huku rafiki yake akitangulia chini na pikipiki ikimwangukia kwa juu yake na kusababisha aumie vibaya mno. Hivyo waliwahishwa hospitali ya wilaya ya Temeke kwa matibabu. Nikamwambia, kwa hiyo mume wangu hukuumia? Akaniambia sikuumia, zaidi tu michubuko kidogo wakati wa kuweza kuruka. Nikamwambia, kwa hiyo nini kinachoendelea mume wangu? Na wasubiri tu ndugu zake waweze kufika ili nami niweze kuondoka. Nikasema, mume wangu, kama umeumia sana basi nije hospitalini. Hapana mke wangu, mimi niko sawa. Na kweli baada ya mazungumzo na King kidogo sasa moyo wangu ulikuwa umetulia. Japokuwa unajua bado sikuamini maneno ya King. Nikasema hapa mpaka nimtie machoni. Kusema kweli nilijikuta nikiwaza sana. Nilijikuta nikiwaza kwanza uzito wa moyo wangu na ile tukio inatokana na nini? Japokuwa akili yangu ilinipeleka labda inatokana labda na familia ya mume wangu. Lakini wazo hilo sikuweza kukubaliana nalo kwa vile ilimlenga mume wangu. Niliamini kama hawakunitaka basi wangenilenga mimi na sio mtoto wao. Saa 2 za usiku mume wangu alirudi akiwa katika hali njema. Kiukweli nilimshukuru Mungu mume wangu kuweza kurudi akiwa yuko salama kabisa. Jinsi alivyonieleza mazingira ya ajali niliamini kabisa haikuwa amri ya Mungu bali wanadamu. Nilimweleza kwamba kesho niliyopanga kwenda kwa bibi tuitumie kwenda kuangalia usalama wa ndoa yetu, ambapo niliamini kabisa kwamba tuna vita kubwa ya pande mbili, upande wetu kwa vile nilijifanya najua, na upande wa mume wangu kwa kukaidi amri ya wazazi wake na kunioa mimi. Siku ya pili kweli tulikwenda kwa bibi Tandika. Kwanza bibi alifurahi kuweza kutimiza ndoto yetu ya kuwa mke na mume, na nilimweleza iliyotokea jana yake ya ajali ya King pamoja na rafiki yake. Kwa vile moyo wangu ulikuwa ni mzito na baadaye kutokea lile tatizo kama lile, nilimweleza kila kitu. Bibi yule baada ya kuangalia akasema, kiukweli mna vita kubwa sana. Vita iliyokuwepo ilikuwa ni ya kitoto, ila sasa hii ya mbele yenu ni vita kubwa kutoka upande wa mume wako ambao wameapa kuhakikisha kwamba wanavunja ndoa yenu kwa njia yoyote. Na hii ajali ilikuwa ni ya mumeo ambayo ilikuwa ikimkata pale pale. Nikasema sasa wanataka kumuua ili iweje? Unajua niliuliza kwa mshangao sana. Lakini bibi yule akasema kwa vile huyu anaonekana amewadharau wazazi wake, na hata hivyo bado vita ni kubwa sana ambayo inaweza ikachukua maisha ya mtu. Kiukweli mimi nilizidi kushtuka ise kwa yale maneno. Bibi yule akaniambia usishtuke, mashambulizi yote yatakuwa kwa mume wako. Vita haikuanza leo. Baada ya kujua kwamba mmeoana, basi makombora yalianza kurushwa kwako, lakini amegonga mwamba, hivyo wamegeuza mashambulizi kwa mtu wao ambao wao wanamjua na wana uwezo wa kumudu. Mimi nikasema bibi, tafadhali tunaomba msaada wako. Bibi akaniambia hakuna tatizo, ila msijisahau, si unajua hii ni vita na kila siku adui zenu wanatafuta njia kuweza kuvunja ndoa, na wameapa hawatalala mpaka wahakikishe kwamba wameivunja ndoa yenu au wamechukua roho zenu au ya mmoja wenu. Nikasema tumeshaijua na tutajitahidi sana kuwa karibu nawe muda wote. Niliposema hivyo yule bibi akasema basi itasaidia kwa sababu vita ninayoiona ni mbaya kuliko iliyotangulia, na si ya mtu mmoja. Kuna kundi la watu wameapa kuhakikisha kwamba nyinyi ni watoto wadogo, hamwezi kuwashindwa. Kiukweli bibi alitupa dawa na kisha kutueleza kuondoka kurudi nyumbani kwa ajili ya kuweza kuendelea na mambo mengine.
huku tukijua kabisa ya kwamba tuna kazi ya ziada kuweza kuilinda ndoa yetu ambayo ilionekana kama vile inataka sasa kututoa roho. Siku zilikatika huku mume wangu akipatwa na majanga kila kukicha katika kazi zake. Kuna kipindi aligongwa na vyombo vya kutengenezea gari bila hata ya sababu. Kuna siku alikwenda kutengeneza gari shamba. Wakati wanarudi gari lao lilizimika ghafla. Ilibidi atengeneze, na wakati wa kutengeneza alibanwa na chuma cha kwenye gari ambacho kilimharibu vibaya vidole vyake. Lakini hakuniambia mume wangu. Nilikuja kulijua hili baada ya kuweza kurudi na kumuona vidole vyake vya mikono, mkono wa kulia vikiwa vitamaniki kuviangalia. Nilimuuliza, kwa nini hukunijulisha? Na hapo ndipo mume wangu akaniambia kwamba hakutaka kunishtua moyo kwa vile alikuwa anarudi nyumbani. Bahati nzuri, baada ya kuumia tu, kuna dawa asili aliweza kuwekwa na wenyeji wa lile eneo. Iliweza kusaidia kukata damu. Kama kawaida, kwa kweli hatukuacha kwenda kwa yule bibi ambaye alitusaidia kupambana na adui wa ndani. Kumbe wakati huo bila kujua, mdogo wa mume wangu alikuwa akitumiwa upande wa pili ili kuweza kutumaliza. Nyumba tuliyokuwa tunakaa alikuwa amejenga mume wangu. Hivyo alikuwa akikaa na mdogo wake ambaye ndiye aliyekuwa akitumiwa na familia ya mume wangu kuleta dawa ambazo alikuwa akizichimbia mlangoni kwetu, ili tukivuka tu basi tuachane moja kwa moja na kila mmoja amchukie mwenzake. Kwa vile majini yangu yalikuwa yako huru, kwa kila alipofukia nilijikuta napandisha na kwenda kufukua dawa zao na kuzichoma moto. Unajua hili liliwashtua sana, hivyo walileta waganga wawili kwa ajili ya kuweza kuja kunidhibiti. Kama kawaida walikuja kama ndugu wa mume wangu, yani King, kutoka huko kijijini. Usiku ndipo walipoweza kufukia vitu vyao mlangoni kwetu. Kama kawaida nilipandisha tena mashetani yangu na kwenda kufukua sehemu ambapo nilikuta kuna pembe pamoja na chupa ya damu na unga mweusi waliokuwa wameumwaga. Baada ya kuutoa ule uchawi, waganga unajua walishtuka na kuondoka usiku ule ule bila hata kuaga. Kesho yake tulikwenda kwa bibi kumweleza yale yaliyokuwa yamejiri usiku. Na bibi akasema lililofukiwa lilikuwa ni jini ambalo lingetunyonya damu kila tunapoliruka na kutusababisha maradhi yasiyokuisha na mwisho wa siku kutufarakanisha. Alitupatia dawa ya kuweka nyumbani kuzuia hali ile. Siku zilikatika huku vita ikiendelea kwa maadui zetu kila kukicha, wakipanga mipango ya kuhakikisha kwamba wanatimiza dhamira yao. Siku moja nikiwa ndani nimejilaza majira ya mchana, nikiwa nimesinzia hivi, nilishtuka baada ya kuota ndoto ya moto. Nilipofumbua macho nilishtuka kuona moto ulikuwa unawaka ndani ukiwa umeshika katika pazia la mlangoni. Nilishtuka na kukimbilia ndoo ya maji. Ajabu ni kwamba ndoo haikuwa na maji mengi. Kiukweli nilipiga kelele huku nikipambana nao ule moto, kwa sababu ni kama vile ningelegea basi ungeniteketeza mule ndani kusema kweli. Nilimshukuru Mungu kusema kweli nilifanikiwa kulivuta pazia na kutoka nje. Wakati huo majirani walikuwa wameshafika na walikuwa wamefika na maji na wakafanikiwa kuzima ule moto. Ajabu yule moto sasa, hapakuwa na moto wote mule ndani. Lakini mimi sikushtuka sana kwa sababu nilijua ile ni vita. Ile ilikuwa ni vita iliyokuwa ikiendelea. Na kusema ukweli sio mimi tu, kwa sababu kila mmoja kwanza alishangaa kusikia kwamba hapakuwa na moto wote ule ndani. Ningesema mdogo wa King, lakini siku hiyo mdogo wake na King aliweza kuondoka asubuhi sana. Pamoja na vita kuwa nzito, msikilizaji, niliamini watachemsha tu kwangu, yani watashindwa. Labda kwa mtoto wao ndo watamweza, lakini sio mimi. Wiki moja baadaye kweli mume wangu King akiwa kazini alianza kusikia baridi, ni kama mtu mwenye homa. Ghafla sura yake ilianza kuvimba. Kila muda uso wake ulizidi kuvimba. Ilibidi sasa baadhi ya wafanyakazi wenzake waweze kumsaidia kumrudisha nyumbani. Nilishtuka kumwona amevimba uso. Baada ya wafanyakazi wenzake kuweza kuondoka, nilipandisha jini langu na kueleza kwamba ule si ugonjwa hospitali. Kwa vile ulikuwa ni mzito, tulitakiwa kwa siku ya pili twende kwa mganga. Ila alielekeza ili kupoza tutumie fusho ili kesho twende kwa mganga. Na baada ya kupata maelezo kweli nilimpatia mafusho, kisha nilimwacha apumzike kidogo. Alishtuka majira ya saa 4 za usiku.
Uso ukiwa na afadhali kidogo tofauti na alivyokuja mchana. Kilichonichanganya zaidi kipindi hiko, unajua bibi hakuwepo, kwa hiyo nilijiuliza nitampeleka kwa mganga gani? Nitampeleka kwa mganga gani wa uhakika? Na ndipo hapo nilipomkumbuka dada wa Kimasai wa Kurasini kule ambaye nilikuwa nimepotezana naye kwa muda mrefu kidogo. Kwa vile nilikuwa nina namba ya mganga wa Kimasai, kwa nikaamini ule sasa ndio wakati mwafaka kupata msaada wake, hasa kwenye jambo zito kama lile. Kiukweli nilipanga siku ya pili kumpigia kisha nimpeleke King, ikitegemea na hali atakayoweza kuamka nayo. Kiukweli nilimwomba sana Mungu na yeye asiwe amesafiri, niweze kumkuta. Baada ya King kuweza kuamka, alitoka nje kwenda kuoga na kuniacha mimi nikimtayarisha chakula. Nikiwa namalizia kuweka chakula mezani, nilishtuliwa na kitu kama vile kikinisukuma kwenda nje. Nilitoka nje mara moja na kumuona King akiwa amebeba ndoo ya maji akielekea kwenye bafu. Nilipoangalia upande, unajua nilishtuka kumuona nyoka mkubwa sana akimfuata mume wangu. Nilipiga kelele, lakini ajabu ni kwamba King alionekana hawezi kumkwepa yule nyoka mkubwa. Bila kujielewa, nilipitia upande wa mti uliokuwa pembeni na kwenda mbio mbio kumwahi kabla hajamuuma mume wangu. Nilianza kumshambulia kwa kumpiga huku nikipiga kelele zilizowashtua majirani waliokuwa wamelala muda huo. Nilimshukuru Mungu kweli nilifanikiwa kumuua ile nyoka. Nyoka lilikuwa ni kubwa. Kelele zangu kweli ziliwaamsha majirani ambao walitoka nje na kuja kuangalia kuna nini. Walishtuka kumuona nyoka mkubwa amekufa. Hawakuamini kusikia eti kwamba mimi ndiye nilikuwa nimemuua yule nyoka. Kiukweli hata mimi mwenyewe kwanza nilishangaa. Nilishangaa kumuua nyoka mkubwa kama yule. Unajua katika maisha yangu hata panya mimi namuogopa. Endapo tu akitokea hivi lazima nitimue mbio. Lakini ajabu ya Mungu niliweza kupambana na yule nyoka na mpaka nikamuua. Ni ajabu sana. Mungu alinipa ujasiri wa ajabu kuweza kupambana na yule nyoka ambaye alionekana wa kutumwa, si nyoka wa kawaida. Baada ya kumuua kweli tulimchoma moto jalalani na kisha tukamwacha huko. King alinieleza kwamba bila mimi lazima tu angeumwa, yaani angengatwa na yule nyoka, kwa sababu anasema eti hakuwa na nguvu za kuweza kukimbia. Tulimshukuru Mungu siku ile ilipita salama. Asubuhi tulipoweza kuamka bado uso wa King ulikuwa bado, sijui nisemaje. Uso wake ulikuwa bado, lakini si sana. Ajabu nyingine, tulipokwenda jalalani yule nyoka hakuwepo. Ilionyesha wenzake walikuwa wamemchukua. Na kabla ya kuelekea kwa mganga wa Kimasai Kurasini, nilipiga kwanza simu kwa sababu ulikuwa ni muda mrefu umepita bila mawasiliano. Alipokea simu na kunijulisha kwamba alinijulisha hayupo, yupo mkoani na Dar es Salaam angechukua muda mrefu sana kuweza kurudi. Kwa hali ya mume wangu nilijua tumewahiwa. Hivyo ilitakiwa tu mganga wa kweli na si mbabaishaji. Lakini mganga wa Kimasai alinielekeza kwa mganga mwingine wa kiume aliyekuwa ni mtu wake wa karibu aliyekuwa akiishi Mbagala maeneo ya Kimbagulile. Kwa vile hatukuwa wageni wa maeneo yale, alipotuelekeza tulipofahamu, na baada ya kutuelekeza tulikwenda mimi na mume wangu mpaka pale na kufika kwa huyo mganga. Bahati nzuri tulimkuta mganga na aliweza kutupokea na kutueleza kwamba ana taarifa zetu. Alikuwa ameelezwa na mganga wa Kimasai. Baada ya muda alituita kilingeni na kuangalia lile tatizo. Baada ya kuangalia, yule mganga alituambia kwamba mume wako ametupiwa mdudu mbaya sana, na kama angekuwa legelege alikuwa mkate pale pale kazini aliposikia baridi. Ile ndio ilikuwa safari yake ya mwisho. Na nyoka wa usiku naye alikuwa ni jini mwingine aliyetumwa kumaliza kazi baada ya kuona kwamba aliyetumwa mwanzo alikuwa kadunda. Yule nyoka asingemua, basi kama angemgonga mumeo angekufa pale pale. Lakini wadudu ulionao ndio waliweza kumwokoa mumeo. Kama wanavyoweza kukulinda wewe. Bila wadudu wako uliokuwa nao usingeweza kumuua yule nyoka, wala hata usingeweza kumuona. Achilia mbali kumuua, usingeweza pia kumuona. Kwa hiyo sasa tiba ya mume wako itakuwa ni kubwa kidogo, kwa vile mdudu aliyemkumba ni mkubwa sana, na tiba yake kumtoa ni lazima apatikane mbuzi mweusi, mbuzi asiyekuwa na doa. Kwa vile tulikuwa tumejiandaa, tulitoa pesa ya mbuzi aliyekwenda kununuliwa ili kazi ile iweze kufanyika usiku wa siku ile. Usiku ulifanyika zoezi la kumtoa mdudu aliyetumwa kummaliza mume wangu. Na baada ya kazi nzito iliyochukua zaidi ya masaa 4 kumtoa mdudu yule, jini langu la Kimasai bwana likapanda. Mganga alizungumza na jini langu la Kimasai ambaye ni jini langu la Kimasai ni Lukuki, ambaye jini langu Lukuki hili lilieleza kuwa muda umefika, mimi natakiwa kuwa mganga. Kwa mganga yule sasa akaelekezwa nini cha kuweza kunifanyia kwa ajili ya kuweza mimi kukabidhiwa uganga, na pia alielekezwa tunatakiwa kuhama nyumba ile ili tukaanze kazi ya kutibu watu wenye matatizo. King naye baada ya kutolewa mdudu mbaya alipandisha jini lake la simba ambalo liliulizwa nalo kama linataka kufanya uganga. Alisema kwa baadaye, lakini kwa muda ule aliniachia mimi na yeye atakuwa tu ni mlinzi mpaka hapo baadaye na yeye atapoingia rasmi kwenye kazi ya uganga. Kweli vilinunuliwa vitu vyote vya kazi vyangu na mimi niliweza kukabidhiwa uganga sasa rasmi. Kwa hiyo kuanzia muda huo ilikuwa rasmi mimi kuweza kutibu kwa kupitia jini langu, kuanza kazi rasmi. Kwa hiyo kabla ya kuweza kuondoka, nakumbuka mganga alitueleza jambo ambalo lilitushtua sana, baada ya kutueleza kwamba wabaya wetu wamepelekeana taarifa ya kwamba mlengo amefariki dunia, yani eti mume wangu mimi King amefariki dunia. Na pia alitueleza kwamba tukifika nyumbani tutakuta watu na wakituona watashtuka na kutoa lawama za kujifanya kwamba wana ushirikiano na sisi. Kumbe baada ya bomu lao kumpata mume wangu wabaya wetu walisambaziana taarifa ya kwamba amefariki, kwa sababu waliamini kombora lilikuwa wamelitupa hakuna wa kuweza kulizuia. Tulirudi nyumbani na kushangaa kukuta ndugu wa mume wangu wakiwa wako pale. Walipotuona walishtuka na kuuliza ya kwamba tulikuwa wapi. Tuliwaeleza ya kwamba tulikuwa kwa mtaalam baada ya hali ya mume wangu kuweza kubadilika na kushindwa kueleweka. Walitulaumu kusema kweli. Walitulaumu kiuongo na ukweli, eti kwamba tulitakiwa kuweza kuwa taarifa. Mimi niliwaeleza tukio lilikuwa ni la haraka sana, hivyo tusingeweza kusambaza taarifa. Taarifa za kifo cha mume wangu tulizisikia kwa watu ya kwamba zilifika nyumbani kwao. Na taarifa zilisema baada ya kuzipata taarifa ile, aliyelia alikuwa ni mama yake tu, lakini waliobaki walifurahia baada ya kuweza kujua wametimiza adhima yao ya kuweza kututenganisha. Lakini waliumbuka baada ya kumwona mume wangu mzima wa afya, waliondoka na aibu zao. Kutokana na maelezo ya kuhama, baada ya siku chache kweli tulihamia njia panda ya kuelekea Nzasa, ambapo ndipo nilipoanzia kazi za kuweza kutibu. Ndugu wa mume wangu hawakuchoka kuweza kunihakikishia kwamba watatusambaratisha. Baada ya kuona wanagonga mwamba, walianza upelelezi ili kumtafuta mtu anayetupa jeuri, wakati wanatuona sisi ni watoto wadogo. Hata kiganjani walikuwa wanatuona hatujai. Pia walishtuka baada ya matibabu ya mama mkwe aliyekaa kwa mganga mwaka mzima bila kupona, lakini alipona kwa wiki moja tu. Kupona kwake pia ilikuwa ni pigo katika mipango yao ya kumtesa mama mkwe. Baada ya kugonga mwamba kwa waganga wengi kwa kutumia rushwa kuharibu tiba yake, hivyo walitaka sasa kumtafuta mtu anayeharibu mipango yao. Baada ya upelelezi wa muda mrefu waliweza kufanikiwa kupagundua kwa bibi. Baba yake mdogo na King, ambaye kidogo alikuwa na uwezo wa kifedha, ndiye aliyeongoza mashambulizi baada ya kuamini kwamba wote waliotangulia walikuwa wakituchezea, wakati sisi watoto wadogo hatuwezi kushindana na watu wazima waliloliona jua kabla yetu. Baada ya kupagundua, aliingia kwa gia kuweza kutibiwa, kwa vile kweli alikuwa na tatizo la nguvu za kiume kwa muda mrefu na kumfanya akose watoto na kujikuta akitumia pesa nyingi sana kusaka mtoto. Baada ya kuzoeana na bibi, walianza kumdodosa bila kujua wale kina nani. Alijikuta akitoa siri ya kwamba ndiye mganga, ndiye yeye ndio mganga wetu na ndiye aliyemtibu mama yake na King. Basi baba mdogo kwa ujeuri wa fedha alimtangazia yule bibi dau nene sana na kumweleza kwamba akifanikiwa kutusambaratisha basi ataongezewa dau nono au hata kumua mmoja wetu, pia kumtibu tena mama King. Ilionyesha ule ulikuwa ni mchezo wao. Kila walipokuwa wanakwenda kutibiwa walitoa fedha kuhakikisha kwamba anaendelea kuteseka mpaka mauti yake yanapomkuta. Bibi naye kwa tamaa ya fedha alipokea rushwa na kujipanga kutekeleza yale aliyokuwa ameagizwa. Kwa vile alikuwa ni mtu tunayemtegemea sana, kwa hiyo akaamini kabisa kazi ingekuwa ni ndogo tu. Msikilizaji, utajiuliza ilikuwaje turudi kwa bibi wakati kuna kazi kubwa imefanywa na mganga wa Kimbagulile. Lakini kumbuka tulikwenda kwa mganga wa Kimbagulile kwa sababu bibi alikuwa amesafiri na yeye alikuwa akitujua vizuri na tulitoka naye mbali sana na ndiye aliyekuwa nguzo yetu kipindi chote cha vita. Mara moja bibi akaingia kazini baada ya kupokea rushwa. Alianza kutupatia dawa ambazo tuliona kama za kawaida. Kumbe zile dawa zilikuwa ni za kutuangamiza. Zilikuwa ni dawa za kutuangamiza. Usiku wa siku ile kabla ya kuweza kuzitumia, jini langu lilipanda na kutoa siri ya bibi kupokea rushwa na dawa alizotupa. Zilikuwa ni uchawi na sio dawa. Hivyo alikataza tusitumie bali tusichome moto. Na aliendelea kusema ya kwamba hatutakiwi kuweza kurudi tena kwa yule bibi, bali tuendelee na mganga wa Kimbagulile, kwa sababu kama tutarudi basi tutakwenda kujimaliza sisi wenyewe. Sasa wakati mimi naanza shughuli zangu za uganga, kiukweli nilikuwa nakutana na vikwazo sana. Nilikuwa nakutana na vikwazo sana. Baada ya kujua bibi tuliyekuwa tukimtegemea amepokea rushwa na kutugeuka, yani amekuwa sasa adui yetu aliyetumiwa na maadui zetu ili kutuangamiza, tuliachana naye na kuhamia kwa mganga wa Kimbagulile. Kila nilipofika kwa mganga nilipandisha jina langu ambalo lilikuwa linatoa maelezo ya kwenda kutafuta dawa porini. Baada ya kutoa maelekezo nilikuwa nikiongozana na mganga hadi porini ambapo walichuma dawa ambazo mimi mwanzo nilikuwa naona kama vile maluelue. Dawa tulizochuma nilirudi nazo nyumbani na kuziweka ndani kwa ajili ya kutibu watu. Unajua, nilijiuliza hao wagonjwa watajuaje kama mimi ni mganga, japokuwa majini yalisema ya kwamba yataniletea wagonjwa. Dunia ina maajabu yake, huwezi kuamini nilianza kutibu kimaajabu. Nilikuwa nikikutana na wagonjwa sehemu za mikusanyiko ya watu. Nilikuwa nakutana na watu. Katika mazungumzo lazima mwisho atanieleza tu matatizo yake ya ugonjwa wake au ya ndugu au hata jamaa yake. Kwa vile nilielezwa kwamba naweza kutibu ugonjwa wote, nilieleza kwamba naweza kuwasaidia. Na kila mmoja niliyemtibu alipona kwa uwezo wa Mungu na kujikuta sasa nikianza kufahamika kwa watu ambao walipeana taarifa juu ya kazi yangu. Kwa hiyo niliendelea kutibu watu pale pale nyumbani. Chumba nilichopanga nilikuwa nafanyia kazi zangu sebuleni. Sikuamini jinsi nilivyoanza uganga, kwa kuweza kupandisha na kuangalia matatizo ya watu kwa ufasaha, kisha niliwapatia tiba iliyoweza kuwasaidia. Kiukweli msikilizaji, sifa zangu zilisambaa. Zilisambaa sana kwa vile niliweza kuwatatulia watu matatizo yao mazito kweli kweli. Jirani na nyumba niliyokuwa nimepanga, mwanamke mmoja alipata ugonjwa wa ajabu sana, akawa nusu chizi. Ilibidi ndugu zake wajikusanye ili kuweza kumpeleka kwa mganga kwa sababu waliamini ugonjwa ule haukuwa hospitalini. Mmoja wa watu niliweza kuwasaidia ugonjwa mwanae alieleza kwamba mimi ni mganga. Kiukweli ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwa vile sikufanana na waganga wengine na nilionekana nipo kawaida sana, lakini jirani yao kwa kazi nilikuwa nimemfanyia kwa muda mfupi, baada ya kuweza kuhangaika kwa muda mrefu, Kutokana na maradhi ya mwanae, alisisitiza sana juu ya uwezo wangu. Ilibidi sasa waje kwangu wakiwa kwanza walikuwa hawaamini. Na baada ya kufika nilipandisha jini na kuwaeleza ugonjwa wa mgonjwa wao, na nikawaeleza tatizo kwamba halijatoka mbali, lakini sikutaka kumsema kwa vile ningesababisha ugomvi. Kwa hiyo aliyefanya mchezo ule alikuwa ni mama mwenye nyumba wangu. Hivyo kama ningewaweka wazi lazima tu ningepewa notes. Niliwafanyia maajabu kwa muda mfupi, mgonjwa wao aliweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Niliwapa dawa ya kutumia, kunywa na kuoga kwa siku 7 ili kuondoa uchafu mwilini. Waliondoka pale hawaamini, huku wengine wakisema kwamba usimdharau usiyemjua. Kiukweli msikilizaji, kazi yangu iliendelea kusambaa haraka kama moto kwenye majani makavu. Kumbe kile kitendo cha kumtibu ilimuudhi sana mama mwenye nyumba. Ilionekana mimi nimeingilia mambo yake. Kitendo kile kilisababisha nikosane na mama mwenye nyumba kwa kuniita kwamba mimi ni mchawi, na alisema kwamba nitahama kwenye ile nyumba yake. Kwa vile kodi yangu ya mwaka mzima ilikuwa ina siku na miezi 3, ilikuwa ni vigumu kuweza kunihamisha kwa wakati ule. Lakini hakukubali kushindwa, alitaka kupima maji yangu. Hivyo alitaka kunijaribu kwa sababu ulikuwa ni mchezo wake kuwafanyia watu wa mtaa ule. Hakukubali kama nina uwezo wa kutegua mtego wake, hivyo aliamua sasa kunitega mimi mwenyewe. Siku moja majira ya saa 8 za usiku, nikiwa niko ndani nimelala, nilishtushwa usingizini kama vile nimeamshwa na mtu. Nilitulia kwa muda kitandani bila hata kujitikisa na kusikia vishindo vya mtu akitembea. Nilisikia vishindo vya mtu akitembea nyuma ya chumba chetu. Kiukweli sikutaka kumwamsha mume wangu, kwa vile nilikuwa najiamini. Angekuwa mwizi ningemwamsha mume wangu. Kwa vile alikuwa ni mchawi, niliamini kabisa huyu mbona namudu mimi mwenyewe. Nilinyanyuka kitandani na kupitia zana za kazi na kisha nikatoka nje. Nilizunguka nyuma ya nyumba lakini sikumuona mtu. Kwa vile nilikwisha kujua nini kilichokuwa kinaendelea, niliweka dawa sehemu yote ya nyuma na kisha nikarudi ndani. Nilipumzika kwa nusu saa, ghafla nilisikia kishindo kikubwa sana nyuma ya nyumba. Sikutaka kutoka kwa vile nilijua tayari mtego umenasa. Na kabla sijalala nilisikia sauti ya mbuzi alikuwa iko ndani. Kwa vile sauti ilikuwa ni kubwa, ilituamsha wapangaji wote. Sauti ilikuwa ikitokea ndani ya chumba cha mama mwenye nyumba. Kwa tulikusanyika wapangaji wote mpaka mlangoni na kumuita, lakini hakuwa na jibu zaidi tu ya sauti ya mbuzi kuendelea kupiga kelele. Tulipochungulia tulimwona mama mwenye nyumba amesimama katikati ya chumba huku akiendelea kulia kama vile mbuzi. Hali ile ilitustaajabisha sana, wajua kila tulipomuomba afungue mlango hakujitikisa zaidi tu ya kuendelea kutupigia kelele kama mbuzi. Kwa hiyo sasa tukashauriana kuvunja ule mlango. Wanaume walitumia nguvu na kufungua ule mlango, tuliingia ndani. Kwa vile hali yake haikuwa ruhusu wanaume kuweza kuingia kutokana na jinsi alivyokuwa, juu kifuani alikuwa iko wazi tu, chini alijifunga kibwaya bila hata nguo ya ndani. Kila mguu kwenye magoti alikuwa amejifunga herezi kubwa. Mguu wa kulia herezi nyekundu na mguu wa kushoto pia alikuwa ameweka herezi nyeusi. Kwa vile nilijua kilichokuwa kikiendelea, nilimfungua zile hirizi na kumtuma King, yani mume wangu, mafusho ambayo nilimfusha. Haikuchukua muda mrefu alirudi katika hali yake ya kawaida. Lakini alikuwa ameumbuka, mtu mzima aliyetaka kuyapima maji ya mtoto. Siku ya tatu toka tukio lile tulipewa notes ya saa 24 na hatukujua pesa amekopa wapi. Hatukutaka kuweza kubisha, tulimtafuta dalali ambaye alitupatia tena chumba maeneo ya Nzasa katika jumba moja vikubwa ambalo lilikuwa limepeana mgongo na gesti, lakini sehemu tuliyokuwamo ilikuwa ni ndani ya uzio mkubwa kabisa. Nyumba ile mpangaji nilikuwa niko mimi peke yangu na baba mwenye nyumba ambaye alikuwa akifanya kazi bandari kwa kutoka alfajiri na kurudi jioni. Wakati natafuta chumba, kiukweli sikutaka kuinadi kazi yangu kwa sababu niliamini nyumba nyingi haziwakubali waganga wa jadi kutokana na nyumba zao kuzungukwa na uchawi, hivyo kama ukiingia unaharibu vitu walivyokuwa wamevitega. Mara nyingi huwa kuna vitu vibaya ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kuwaumiza watu fulani. Kwa vile nilikuwa tayari nimefahamika kila kona, kwa mimi niliendelea na tabia yangu ya kuweza kutibu kwa siri.
Wagonjwa walikuja kama vile wanakuja kunitembelea na kupata huduma yangu. Katika nyumba niliyokuwa nimepanga usiku nilikuwa nasikia kama mtu anatembea juu ya bati. Sikuwa na haraka na kitu hicho, nilichoma tu dawa. Baada ya muda kitu kile kilitoweka. Kumbe mule ndani mwenye nyumba alikuwa amemweka msukule. Yaani mkewe alikuwa amemfanya msukule. Kwa kuchoma kwangu dawa kulikuwa kuna muathiri sana. Hali ile unajua ilimtisha sana mwenye nyumba. Ilibidi sasa amtume kijana wake wa kazi alikuwa akitumika kumpa chakula, achunguze kuna kitu gani ambacho mimi nakifanya. Baada ya muda aligundua kwamba anachoma mafusho. Kwa alimfikishia taarifa kwamba mimi kuna vitu huwa nachoma ndani. Kwa mwenye nyumba sasa alinifuata na kunieleza kwamba hataki kuona vitu nikichoma ndani ya nyumba yake. Mimi nikamweleza kwa vile mimi ni Muislamu, kila Ijumaa huwa nachoma udi. Alishindwa kunikataza kwa vile aliamini udi hauna madhara yoyote. Siku moja nikiwa nakwenda msalani, niliona mlango uko wazi wa chumba ambacho toka niingie sikuwahi kukiona kikifunguliwa. Nilipotupia jicho mule ndani, nilimwona mwanamke mwenye nywele nyingi. Alikuwa ameinama akiwa amejifunga upande wa kaniki. Unajua nilijiuliza yule ni nani na kwa nini afungiwe mule ndani? Kwa nini afungiwe mule ndani? Baada ya sasa kuangalia kwenye rada zangu, nilikuja kugundua kwamba yule alikuwa ni mke wa mwenye nyumba. Aligeuza kuwa msukule ili kufanikisha biashara zake. Baada ya kugundua vile, nilichukua dawa na kwenda kuitega mlangoni. Dawa ile ilikuwa ni kama vile kufuri kwa msukule yule asiweze kutumika tena kwenye ujinga wake. Walikuwa na uwezo wa kumpa chakula tu, lakini hawakuwa na uwezo wa kumtumia tena. Baada ya mwenye nyumba kuanza kuyumba sasa, alikwenda kwa mtaalamu wake na kuelezwa kwamba nyumbani kwako kuna mganga ambaye ni hatari sana kwako. Kwa hiyo kile kitendo cha kumzuia msukule wake kilihamisha ile vita. Kwa sababu siku moja mwanangu alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Na kupotea katika nyumba kama ile ilikuwa ni vigumu sana, kwa vile ile nyumba ilikuwa ni ndani ya uzio, tena mwanangu alikuwa hawezi kutoka nje bila hata kufungua geti. Kiukweli nilipatwa na wasiwasi. Baada ya kulala mchana na kushtuka usingizini mwanangu kutokumwona. Nilimtafuta kila kona lakini hakuonekana. Unajua nilijikuta nikichanganyikiwa, na kibaya zaidi siku ile mume wangu alikuwa ameshasafiri kikazi. Nilimtafuta sana mpaka nikakata tamaa. Nikiwa napita sehemu nilishtuka kumwona mwanangu yumo ndani ya kishimo hivi kidogodogo. Kila nilivyomuita alikuwa ananitazama tu. Nilimchukua na kwenda naye ndani na nikagundua kwamba wamempumbaza kichwani. Walikuwa wamempambaza kichawi. Na hii ilikuwa ni kama kisasi cha kitendo changu cha kuweza kumzuia msukule wao kutumika kichawi. Mimi nilimfanyia dawa na kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Nilipoangalia ilionyesha kama vile nisingemuona kwa mchana basi nisingempata tena. Kwa vile sasa walianzisha vita na mimi, mimi nikarudisha mashambulizi yaliyomtisha baba mwenye nyumba ambaye aliniambia kwamba nihame kwenye ile nyumba yake. Nikamweleza siwezi kuhama ghafla, akitaka nipe notice ya miezi mitatu. Aliona miezi mitatu ni mingi, alinipa hela ya miezi mitatu ili nihame kwake. Nilipokea na kuhamia Mbagala Maji Matitu, nyuma ya kituo kidogo cha polisi Maji Matitu. Nyumba nilohamia, mwenye nyumba alikuwa ni mganga wa jadi kama mimi. Hivyo tulijikuta tukijenga urafiki wa karibu sana. Japokuwa yeye alikuwa ni mtu mzima kiasi, umri wa mamangu. Kwa vile nilipata nyumba kubwa, niliweza kukifungua kile kilinge cha kutibia. Tofauti na mwanzo nilikuwa nikitibia sebleni. Sehemu ile nilikuwa nina chumba maalum, hivyo nilifanya kazi zangu vizuri sana. Hata dawa pia zilikaa kwenye mpangilio mzuri, tofauti na mwanzo nilikuwa tunazeka ovyo ovyo. Mwanzo wetu ulikuwa ni mzuri sana. Kumbe mwenzangu bwana alikuwa akishughulika pande mbili, mmoja mganga na nyingine mchawi. Siku moja nililetewa mgonjwa ambaye alikuwa katika hali mbaya sana. Mara moja nilimwanzisha tiba na baada ya siku mbili shoga yangu alinifuata na kuniambia kitu ambacho kilinishtua sana. Akaniambia, shoga, naomba uache kumtibu huyo mwanamke. Nikamwambia, kwa nini shoga? Huyu anajifanya anajua sana, wewe mwache akome. Nikasema, lakini shoga, kazi yetu hii ni kutibu, si kumwacha mgonjwa ateseke. Hapana shoga, mimi nina maana yangu. Naomba msimtibu, mwache akafie mbali huko. Nikasema, kwani una maslahi gani na ugonjwa wake?
Sina maslahi yoyote, bali tu nimemtia adabu. Nikamwambia kwa mchezo huu umeufanya wewe? Ndio maana yake. Hivyo shoga yangu naomba uachane naye. Nikasema shoga, kwa kawaida yangu mimi bwana kazi nikianza huwa siachi njiani. Niache nifanye yangu kisha nitajua huko kwa mbele ya safari. Shoga, kama utamtibu urafiki utaisha. Nikasema acha tu uishi. Lakini sikumgeuka mgonjwa. Walionipa uganga walinionya nisije nikathubutu kufanya kitu kama hiko. Sawa tutaona. Nikamwambia kama shari au kwa heli hakuna tatizo. Kwa heli niliagana na huyu shoga yangu, nilishindwa kuelewa. Mganga anayetegemewa na wagonjwa anageuka anakuwa adui wa wagonjwa. Kwa mimi niliendelea kumtibu yule mgonjwa mpaka kapona. Kitendo cha kupona kilimfanya shoga yangu augue kwa kulala kitandani wiki nzima. Na alipopata nafuu alisafiri kwenda kwao Kilwa, ambapo alikaa kwa miezi hiyo mitatu. Aliporudi alinipa masharti, kama ninataka kuendelea kukaa kwake basi nisichome dawa ya aina yoyote au tuendelee tu kutibia pale kwake. Hivyo nilitakiwa sasa nikatafute sehemu nyingine ya kutibia. Niligundua toka arudi kila nilipokuwa nikichoma dawa alikuwa anaumwa sana na kulala kitandani siku mbili. Tuliendelea kusigana kwa muda mpaka pale nilipopata nyumba eneo kubwa maeneo ya Mbagala kwa Mbiku, kituo cha gereji ya kwanza. Kama ukitoka mjini unavuka barabara unateremka hivi chini. Nilipata eneo kubwa ambalo liliniwezesha mimi kufanya kazi yangu kwa uhuru mkubwa kuliko sehemu zote nilizowahi kukaa. Na kiukweli namshukuru Mungu kwa kipawa alichokuwa amenipatia, kwa sababu niliweza kuwasaidia wagonjwa waliokatiwa tamaa na ndugu zao. Lakini kwa uwezo wa Mungu walipofika kwangu walipona. Wapo walikuja katika machela, lakini kwa uwezo wa Mungu walipofika kwangu walipona. Wapo waliokuja katika machela, lakini kwa siku 3 mpaka wiki walisimama. Sasa unajua nilikuwa naletewa sana rushwa za wachawi. Kwa vile kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuwasaidia wenye matatizo, wenye mikosi, wasiokuwa na uzazi, wasiokuwa na kazi. Wote kwa uwezo wa Mungu waliweza kupona na kurudi katika hali zao nzuri kabisa. Sikuwa mganga wa kukaa, nilisafiri kila kona ya dunia kujifunza na kukusanya madawa ambayo waganga wengi walikuwa hawana. Siku moja nilitoa mwanamke mmoja aliyekuwa amebakia mfupa na ngozi, huku tumbo lake likiwa kubwa. Ndugu alimleta kwa kubahatisha tu, kwa vile waganga zaidi ya 6 walichemsha. Nilipomwangalia niligundua ugonjwa wake unatibika. Niliwaeleza kwamba mimi naweza kumtibu huyo. Dada, kweli anaweza kutembea? Nikamwambia ndio, na tena atarudi katika hali yake kama ya zamani. Kwa hiyo tulikubaliana nianze sasa kumtibia. Kwa vile alikuwa amelishwa uchawi, nilimtapisha kwa kumpa dawa ambayo ilimfanya ahare kwa siku nzima, mpaka ndugu zake walijua kwamba mimi ndiye ninayemmaliza. Kwa vile alihara mpaka akawa hana nguvu. Lakini walichanganyikiwa baada ya kuona vitu alivyokuwa na vitoa tumboni. Vilikuwa ni vitu vya ajabu ajabu ambavyo havielezeki. Baada ya saa 12 tumbo lile lililokuwa limejaa kwa zaidi ya miezi kama 6 likaisha. Unajua wote walishtuka kuliona tumbo limepotea. Nilimpatia uji wa dawa na baadaye aliletewa chakula. Waliona kihoja kingine hiki baada ya kula chakula kingi sana, kitu ambacho kwa miezi 6 hakikuwahi kutokea. Walisema kwamba kumaliza tutonge 2 ilikuwa ni mtihani, na kila muda alihisi alikuwa ameshiba, na ilionyesha alikuwa akilishwa nyama za watu kichawi kila usiku ulipokuwa unaingia. Yote nilomuuliza alikuwa akiyaota usiku. Alikubali ya kwamba alikuwa akipaa na kuwa kwenye kundi la watu wa kila nyama, na baada ya siku 2 aliweza kukaa yeye mwenyewe, kitu kilicholeta faraja kwa ndugu zake na kuamini kazi yangu sasa kweli ilikuwa inatibu. Unajua siku ya kwanza alipoletwa mume wake alikuwepo, ila kukaa sana, na siku ya tatu aliporudi alishtuka kuona hali ya mkewe imebadilika. Badala ya kufurahi alikwenda kinyume na kutaka kumhamisha mgonjwa kumpeleka kwa mganga mwingine. Mimi nikauliza ndugu zake kama wanaafiki lile kwamba wamtoe ndugu yao pale. Wakasema mganga gani aliyemuona mwenye uwezo kuliko mie, wakati wote waliotangulia walichemka. Lakini alisema kama hatapewa mkewe basi atafanya fujo. Wakamwambia afanye fujo tu ili wamuoneshe sasa. Na kweli alipotaka kufanya fujo mwanaume huyo wa shoka walimdhibiti.
Baada ya kuondoka niliangalia sababu ya kutaka kumuondoa mkewe kwenye matibabu. Jibu lilikuwa ni sahihi kwamba yule bwana ndiye aliyemtenda mkewe kishirikina. Tena alishirikiana na hawara yake, yani mchepuko wake wa nje, ili wamuue, ili sasa yeye apate nafasi ya kukaa na mchepuko wake. Siku ya pili yule bwana alimtuma mtu ili niweze kuzungumza naye. Nilimkubalia ili nimsikilize anataka kuzungumza nini, kwa vile kwangu nguvu za kichawi angetaka kunifanyia angedunda. Nilitoka eneo la nyumbani na kumkuta sehemu akionyesha upole kweli kweli. Nikamwambia, "Hey mheshimiwa, unasemaje?" Kwanza samahani kwa vurugu za jana. Nikamwambia aliisha ya jana ya jana, ndio maana nimekuja hapo kwa kusikiliza. Najua nitakachokizungumza kitakuwa kimeingilia kazi yako. Nikamwambia kivipi? Nilikuwa naomba yule mgonjwa usimtibu. Kwa sababu gani? Yule ni mke wangu wa halali, kile unachotaka kukitibu nimekifanya mimi kwa sababu maalum. Na mpaka kuwa katika hali ile nimepoteza hela nyingi sana. Nikamwambia kwa nini umefanya vile? Kuna sababu, haina haja kuweza wewe kujua. Ila mimi nakuahidi kama utaacha kumtibu nitakupatia kiasi chochote unachotaka cha pesa. Mimi nikamtega, nikamwambia kwa hiyo hata milioni? Ya, iko ni kiasi kikubwa. Kwa nini usipunguze? Lakini mimi nitakupa. Nikamwambia kama una milioni ondoka. Basi nitakulipa kwa awamu tatu. Kwanza nitakupa 400,000, kisha nitakupa 300,000 na kukumaliza 300,000. Nikamwambia hebu sikiliza, ngoja nikwambie ukweli. Mimi kazi yangu ni kutibu na si kumgeuka mgonjwa. Una maana gani? Nikamwambia siwezi kuchukua senti 5 yako kwa ajili ya kumgeuka mgonjwa wangu. Nitawageuka wagonjwa wangapi kama tu nitawageuka wagonjwa? Nina haja gani mimi kuitwa mganga bora? Niwe mchawi sasa na roga? Si bora niache hii kazi ya uganga? Huo mchezo unaoleta wewe kwangu naujua. Huu mchezo unaotaka wewe umefanya waganga wengi sana waliotangulia. Lakini mimi siwezi kuufanya. Kwa hiyo nikamwambia mimi nitamtibu mgonjwa mpaka apone, na akipona una nafasi ya kufanya mambo yako. Utakiwa kumzuia kabla hajaja kwangu. Mgonjwa akifika kwangu hatoki na wala hata sipokea rushwa. Sawa, tutaona. Nikamwambia si wewe tu, hata hao wachawi wa hapa wamechemka na yani utaishia tu kujiroga na utapotea. Wewe na wachawi wenzio. Shauri yako. Kiukweli nilimpa makavu life bila hata kuaga. Na ukiangalia umbile langu na umri wangu sijai hata mkononi, lakini nilikuwa nina jeuri kwa wachawi. Kwa vile joto hilo lilitupitia mimi pamoja na mume wangu, na mimi sikutaka kuwa kama waganga wengine waliokuwa wakiwageuka wagonjwa baada ya kupewa rushwa. Wengi wao nguvu ya kutibu huondoka na kugeuka matapeli. Kiukweli niliweza kurudi nyumbani na kuwaeleza ndugu wa mgonjwa juu ya wito ule. Walishangaa sana na walinisifu msimamo wangu na kuamini kwamba hata kuchelewa kupona kwa ndugu yao ilitokana na yule mwanaume kuwazunguka, na ilionyesha kabisa kazi iliyokuwa inakuja mbele ilikuwa ni kubwa. Hivyo ilitakiwa pesa nyingi sana kutokana na kuhangaika sana. Wana ndugu walichangishana kila walipokwenda kwa mganga bila matumaini. Hivyo walikuwa wameishiwa kila kitu. Mgonjwa aliomba kama nitamtibu atanikatia sehemu ya shamba lake. Kwa tuliandikishana, nikaingia kazini mwezi mmoja. Huwezi amini msikilizaji, alipona kabisa. Hakuwa na hiana, alinikatia kipande cha shamba lake, nilichukua na yakarudi kwake. Kwa vile alikuwa amenusurika kutoka kwenye kifo, hakutaka kurudia, yani hakutaka tena kurudi kwa mume wake. Kwanza aliomba taraka akiwa kwao mpaka kaipata ile taraka. Hiyo naweza kusema ilikuwa ni moja ya kazi yenye upinzani. Upinzani wenye ushawishi unaowashindwa wengi wenye tamaa na kusahau mateso ya mgonjwa. Siku moja alikuja mama mmoja mwenye hadhi yake, tena alikuja na gari la kifahari, ambaye alisema kwamba ikifika usiku halali kutokana na maumivu ya kichwa, kichwa kinakuwa kama kinataka kupasuka, na mara nyingi huwa anaweka barafu kichwani, huku binti yake huwa anatokwa na damu puani. Nilimwambia kabla hata kuanza kumtibu, nikamwambia kwanza nifike kwanza kwako ili nikaangalie vizuri, japo ilionyesha kuna kitu hapo kwake. Iko kitu mimi nilikiona, lakini sikuelewa kipo sehemu gani.
Sasa ili nijue jinsi ya kukitegua na kukitoa, lazima nifike pale kwake. Kwa vile alisema alikuwa halali usiku, kwa hiyo nilimpa dawa ya kuchoma ndani mwake na dawa ya kuweza kumwogesha binti yake, ili kesho anipe majibu pia, kwa andae pia na mazingira ya kuifanya ile kazi iliyotakiwa kuweza kufanyika usiku. Baada ya kumpa ile dawa, kweli aliondoka katika gari la kifahari na usiku alifanya vile nilivyokuwa nimemwelekeza. Siku ya pili alfajiri aliweza kunipigia na akasema kwamba Mwajabu, nimeamini wewe ni mganga kweli. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Leo kwa mara ya kwanza nimelala usingizi na mwanangu. Nimelala usingizi na mwanangu, ila usiku kulikuwa kuna vishindo ambavyo baadaye vilitulia. Nikamwambia basi hivyo vishindo ndivyo vinavyowatesa. Leo usiku tutavitoa na kuweza kuizindua nyumba na utalala usingizi mzuri, na wala ugonjwa uliokuwa ukiwasumbua hautotokea tena. Nilipomwambia hivyo yule mwanamama akaniambia, Mwajabu, mimi nakuahidi zawadi kubwa sana kama itakuwa kama ulivyosema. Nikamwambia mimi ndo kazi yangu, nina imani aliyekuleta anaijua vizuri kazi yangu. Na kweli baada ya mazungumzo tulikubaliana twende kwake usiku ili kuweza kuifanya kazi ya kutoa jini lililokuwa limefukiwa ndani ya nyumba ile na ndugu wa mume ambao walitaka ile mali baada ya mumewe kuweza kufariki. Usiku wa siku ile tulifuatwa na kijana wake mpaka kwake. Alikuwa akikaa maeneo ya Mikocheni. Tulipofika kwanza hakuamini, alikuwa akikaa kwenye jumba kubwa lililozungukwa na uzio wa ukuta. Alitukaribisha ndani kwa vile alikuwa akikaa yeye mwenyewe na mwanae, msichana wa kazi na shamba boy. Haikutupatia ugumu sana kuifanya kazi yetu kwa uhuru mkubwa. Baada ya muda kweli niliweza kunyanyuka na kuanza kuiangalia nyumba yote kwa mitambo yangu sasa ya kiganga ya kisasa hiyo ambayo inaona uchawi wa aina yoyote ile popote pale huo umefichwa. Nilikuwa na uwezo kuona. Baada ya kuzunguka nyumba yote nilikuja kugundua kwamba kuna kitu kimefichwa sehemu za mlango wa kuingilia ndani. Kitu ambacho kilikuwa kikiwatesa hasa mwanae, ndiye kilichokuwa kikimnyonya damu kila usiku na kusababisha atoke na damu nyingi sana puani. Kiukweli zile zilikuwa ni dalili mbaya, kwa sababu kama wangechelewa basi wangempoteza. Lililokuwa limezikwa pale lilikuwa ni jini ambalo lilikuwa likianza na mtoto kisha mke wa marehemu. Ilionyesha ndugu wa mume walikuwa wamepania mali ile kuweza kuirudisha mikononi mwao baada ya kuona wameshindwa nguvu za kisheria na kuamua sasa kuingia kwenye uchawi. Baada ya kujua kwamba kuna kitu gani na kipo wapi, nilimuuliza yule mama anataka kitu kilichopo nyumbani kwake nikitolee wapi? Kutokana na kuchanganyikiwa akasema popote tunapoweza kuifanya hii kazi. Kwa vile pembeni kidogo ya nyumba ile kulikuwa kuna bustani, tuliamini hata pale panafaa kwa ile kazi. Nilikituma kile kikosi kazi cha kwangu kile kufanya ile kazi ya kuchimba lile shimo fupi la kumtolea yule mdudu. Baada ya kuchimba hilo shimo niliweka maji ndoo mbili kubwa. Kisha niliwaomba mtu na mwanae kuingiza mkono kwenye lile shimo ili waniambie kwamba kuna nini. Alianza mtoto ambaye aliinama na kuingiza mkono, kisha alitoa na kisha akasema kwamba sijaona kitu. Nikamwambia kweli? Nilimuuliza huku nimemkazia macho, akasema kweli kabisa sijaona kitu. Nikamwambia mbona kuna kitu humo? Hamna kitu. Nikamwambia kweli kweli. Nikamwambia utaona, hebu angalia vizuri. Kuna kitu humo ndani ya shimo. Nilimwambia ile ahakikishe tena, akarudia tena kuingiza mkono na kutafuta kwa muda. Kisha alitoa mkono na akasema sijaona kitu. Nikamwambia kweli? Akasema kweli kabisa. Nilimwomba mamake naye aangalie. Aliingiza mkono na kutoa, akasema kama mwanae ya kwamba hajaona kitu. Akaniambia hakuna kitu. Nikamwambia si kweli. Mbona kuna kitu? Akasema sijakiona. Nimekitafuta kila kona mpaka mwisho wa shimo lakini sijakiona. Nikamwambia kwa hiyo hakuna kitu ndani ya shimo? Ndio, hamna.
Nikasema haya, tunaifanya kazi sasa iliyotuleta. Tunaifanya kazi iliyotuleta. Tuliandaa zana za kazi kabla ya kuweza kuianza kazi iliyotupeleka pale. Na baada ya kila kitu kuwa vizuri, tulizima taa ya nyumba nzima ili kuifanya kazi vizuri. Tulinawa dawa kila mmoja ili kuweza kujikinga na upepo mbaya wa jini litakaloweza kutolewa ndani ya ile nyumba. Baada ya kila kitu kuwa tayari, nilimwaga dawa kila kona ili kuua nguvu ya mdudu yule. Kisha niliweka dawa kwenye shimo la maji. Kwa vile alikuwa ni mdudu mkubwa, kafara ya kuku isingeweza kufanya kitu. Tulimlaza mbuzi pembeni ya shimo na mimi kuweza kuingiza mikono yote kwenye lile shimo kumnasa jini yule ambaye alikuwa ni mkubwa sana. Nilianza kumtafuta kwa kutumia nguvu za kiganga. Haikuwa kazi rahisi. Unajua nilipambana naye huku naye akitaka kutumia uwezo wake kuweza kunitoroka. Lakini kwa vile tayari nilikuwa nimemwaga dawa za kumpunguza nguvu, kwa nilijitahidi sana kupambana naye. Hakuwa jini wa kitoto. Baada ya muda kweli nilifanikiwa kumshika, lakini nilipotaka kumtoa nje, nilianza kusikia kizunguzungu na nguvu zikianza kuniishia, kuonesha kwamba alianza kunizidi nguvu. Nilijiona kabisa anapotea. Kwani kama ningefanya mzaa, ningekufa huku najiona. Nilipiga kelele kwa kumwambia King, King ongeza dawa. Mchinjeni mbuzi haraka, kisha mwageni damu. Haraka sana King pamoja na vijana wangu waliongeza dawa kwenye maji na kumchinja mbuzi, kisha damu ile wakaimwaga kwenye lile shimo. Dudu lile likaishiwa nguvu na likatoka nje. Baada ya kulitoa tuliliweka juu ya mfuko wa plastic, kisha tulilimwagia dawa ya kulimaliza kabisa. Kwa vile nilikuwa sijisikii vizuri, nilijiraza kwenye majani ya garden ili kupata upepo, kwa sababu hali yangu haikuwa nzuri. Mume wangu King alitumia dawa ya kuweza kunimwagia ili kunirudisha kwenye hali ya kawaida. Wakati huo, msikilizaji, mikono ilikuwa naweza nikasema imevimba, yani ilikuwa imeniwaka moto. Baada ya kupumzika, nilinawa mafuta ya taa kuua nguvu kwenye misuli ya mikono iliyokuwa imevimba sana kutokana na uzito wa kitu tulichokuwa tumekitoa ndani ya nyumba ile. Na baada ya muda nilirudiwa na nguvu, kwa sababu hakuna kazi ngumu kwa mganga kama kutoa uchawi katika majumba au sehemu za biashara ambapo huwa watu wamegharamikia kwa mamilioni ya fedha, na ndio maana waganga wengine hushindwa au hata kupoteza maisha. Unajua hata mimi nisinge kuwa nipo sawa, ilikuwa natakiwa nikate pale pale. Baada ya kulimaliza lile dude, niliwaonesha wao wenyewe waone. Kila mmoja kwanza aliogopa. Lilikuwa ni pembe lililozungushiwa kaniki na shanga nyingi sana za rangi mbalimbali. Pia lilikuwa limefungwa hirizi tatu, mbili nyeusi na moja kubwa hivi nyekundu iliyokuwa kubwa kuliko hata zingine, na chupa iliyokuwa na damu mbichi kabisa ilikuwa imefungwa kwenye lile pembe. Niliwaonesha vitu vilivyokuwa vikiwatesa. Kila mmoja macho yalimtoka pima, hakuamini. Nikawaambia, mmeona? Mmeona? Vitu hivi ndivyo vilivyokuwa vikiwatesa. Hii damu ni mbichi kabisa, ndio aliyokuwa akinyonywa mwanao kila siku, na jini lilikuwa limefukiwa mlangoni kwako. Mungu wangu. Mwanangu alikuwa kidhoofu kila kukicha, hospitali hawakuona kitu, na nimezunguka kwa waganga wa kila aina. Siamini kama leo hii umeweza kumaliza tatizo lililowashinda waganga wengi sana. Kuna siku mganga baada ya kuanza kazi alitoka mbio na kuacha vitu vyake, hakurudi tena mpaka leo. Nikamwambia hii kazi unajua haikuwa ya kitoto, hata mimi kidogo tu ngome nishinde. Bila nguvu ya ziada nilipolala kwenye shimo nisingeweza kuamka. Mngeniokota mimi maiti. Ah jamani. Yule mwanamama alishika mdomo kwa mshangao. Nikamwambia hiki ndicho kilichowashinda waganga wengi. Watu hawa wamekwenda mbali Na wametumia pesa nyingi sana ili kuhakikisha uchawi wao hauwezi kuondolewa kirahisi. Kwa hiyo hawezi kurudi tena kuweka. Nikasema hawawezi. Nikitoka hapa namaliza kila kitu. Baada ya zoezi zito la kutoa uchawi, nilizindika nyumba yote na kuwazindika mtu mwanae na kuwapa dawa sasa ya kuiondoa uchawi mwilini, ambayo walitakiwa kuweza kunywa asubuhi baada ya kumaliza kazi iliyotupeleka, ambayo iliisha saa 9 za usiku. Waliturudisha nyumbani kupumzika baada ya zoezi gumu la kutoa uchawi mzito. Hiyo ilikuwa ni moja ya kazi zangu ngumu za kutoa uchawi ndani ya nyumba za watu na kwenye sehemu za biashara, ambapo mtu anaweza kushangaa biashara haitoki mpaka anafunga, kumbe watu bana wamemwendea mbali kuhakikisha kwamba wanamkomoa. Lakini nilizifanya kazi kwa muda mfupi. Kutokana na kazi yangu kuifanya bila ubabaishaji. Nakumbuka kuna mgonjwa alikuja akiwa kwenye machela. Ndugu zake kabla ya kumleta palitokea ugomvi mkubwa sana. Wapo walioamini kwamba hapo, yani haponi tena, na wapo waliosema ni heri akafie kwa mganga kuliko kuendelea kuteseka. Wapo waliojitoa kwa kujua kwamba ni kupoteza tu pesa bure kutokana na kuhangaika kila kona bila hata mafanikio. Si kwamba waganga wengi hawana uwezo, la hasha. Wengi hurubuniwa na watu waliofanya mchezo ule na kuwaacha wagonjwa wateseke. Mmoja wa mtu aliyepata tiba yangu aliwahakikishia kwamba uwezo wa Mungu na karama niliyopewa mgonjwa wao anaweza kanyanyuka tena. Baada ya ubishano muda mrefu, wachache walijitolea kumleta kwangu, huku akisema kama na kwangu itashindikana basi watamwachia Mungu. Na baada ya kuletwa, mimi nilimwangalia, nikagundua huyu ana tatizo gani. Niligundua tatizo lake. Ndugu zake waliomleta nilipowaangalizia mgonjwa wao hawakuamini yale niliokuwa nimewaeleza na sababu ya ule ugonjwa. Waliniona ni mtu wa ajabu kwa sababu sehemu zote walizopita hawakuwahi kuelezwa habari zile. Na baada ya kuwaeleza moja kwa moja, walipata tumaini la kuamini kwamba ndugu yao atapona. Kwa hiyo tukakubaliana gharama, japo ilikuwa ni kubwa, lakini waliahidi kumalizia pindi mgonjwa atapopona. Niliingia kazini kwa kumtoa mdudu aliyetupiwa kwa kutumia kuku wawili, kisha nilimpatia dawa ya kumtoa uchafu mwilini. Siku ya pili mgonjwa alikuwa na mabadiliko makubwa. Kwanza kila mmoja alishangaa na bado hawakuamini kama atapona, kwa vile kuna baadhi ya waganga nao pia walifikia hatua hiyo, japo si kama ya kwangu. Na baada ya muda walichemka kwa kusema kwamba hawawezi kuendelea kumtibu mgonjwa kutokana na ugonjwa wake hawawezi. Mimi nikawaeleza, ukiona mganga kakubadilikia ghafla sio bure, lazima kuna kitu kitakuwa kimeingia tu kwa ajili ya kuweza kuzuia yale matibabu. Niliwahakikishia kwa nguvu ya Mungu mgonjwa yule ataweza kupona. Niliwahakikishia hivyo. Baada ya siku mbili zingine, mgonjwa aliweza kujigeuza yeye mwenyewe, kitu ambacho hakikuwahi kutokea katika miaka 7 ya mateso yake. Siku ya 6 toka mgonjwa aletwe, walikuja watu kama wateja. Lakini watu hao hawakutaka kuingia kilingeni. Waliomba tuzungumzie nje. Mimi niliwafuata kwa ajili ya kwenda kuwasikiliza, na baada ya kuweza kunisalimia wakasema hongera bwana kwa kazi yako nzuri. Nikamwambia asante. Tumeamini kweli wewe ni mganga. Nikamwambia nashukuru. Kuna zawadi tunataka kukupa kwa ajili ya kazi yako. Walisema watu hao, huku mmoja akitoa pesa na kunikabidhi. Sikutaka kuzikataa, nilijua labda ni ndugu wa baadhi ya wateja wangu wengi waliofika na kuweza kuwasaidia shida zao. Nikamwambia asanteni. Kwa hiyo nilishukuru baada ya kuzipokea zile pesa. Wakaniambia hizo ni 250,000. Nikamwambia okay, sawa, nashukuru. Sasa kuna kazi tunataka utufanyie. Nikamwambia kazi? Kazi gani? Unajua nilishtuka kidogo. Wakaniambia kuhusiana na mgonjwa unayemtibu sasa hivi. Nikamwambia mgonjwa amefanya nini? Tunaomba uachane naye. He, ili iweje? Ugonjwa wake una sababu, hivyo basi tunaomba uachane naye. Nikamwambia nikishaachana naye tutakupatia kiasi chochote cha pesa, kwa sababu wao si unamtibu mgonjwa wao wanakupa hela, watu waambie wanakupa kiasi gani. Nikamwambia kwa nini mnataka mwisho wa mgonjwa uwe nini? Si muhimu sana wewe kuweza kujua, sema tu wamekupa shilingi ngapi, sisi tukupe mara mbili ya hiko alichokupa au mara tatu yake ili uachane na huyo mgonjwa. Nikamwambia bwana sikilizeni, mgonjwa kanipa 1.5 milioni. Na akipona anaongezea tena 1 milioni nyingine. Niliwatega hivyo ili niwasikie, wakaguna eti Waliguna na kutazamana, kisha wakaniambia kwamba Eti sisi tutakupa milioni 1 uachane naye, na alizokupa zile pesa wewe kula. Nikamwambia nitakula vipi hela ya mgonjwa ili hali mgonjwa hajapona? Basi tutakupa milioni 2. Nikamwambia mmesema mtanipa mara 3 au mara 2. Nitegemea mtanipa milioni 10 au milioni 5. Pale wakaguna hapo wakatazamana, kisha walisogea pembeni kushauriana na wakarudi wakasema basi tutakupa milioni 3. 2 kesho kutwa, 1 mwisho wa wiki. Nikamwambia kama hamna 10 msinisumbue, leteni milioni 10. Nilichokifanya hapo ni kuwakatisha tamaa kabisa. Waliniaga na kusema kwamba wanakwenda kujipanga. Mimi nilikubaliana nao, lakini sikuwa na wazo lolote lile la kuweza kukubaliana na ule ujinga waliokuwa wamenieleza. Nikarudi tu kuendelea na mgonjwa wangu. Kumbe walipokwenda bwana, hawakwenda kutafuta pesa, bali walikwenda kuongeza nguvu za kichawi. Unajua, kwanza walikuja wazee wawili usiku. Hawa wazee walikuwa ni wageni machoni pangu. Na hawa wazee waliniomba tuzungumze. Unajua siku zote mimi sikuwa mbishi. Nilitoka kwa ajili ya kuweza kuwasikiliza. Hawakuwa na jipya, kumbe walikuwa ndo wale wenzao. Na wakanieleza kwamba wanataka mgonjwa na pesa waliokuja nayo ni milioni 3. Nikawaeleza kama wenzao wale kwamba bila milioni 15 mgonjwa hatoki. Walipanda mpaka kwenye milioni 5. Msikilizaji, kama una roho ndogo unaweza kumsaliti mgonjwa. Lakini niliamini kama pesa nitapata kwa uwezo tu wa Mungu na si kumuuza mtu. Niliamini kiasi hicho nilichoeleza hawataweza kutoa. Hivyo watamwacha mgonjwa salama. Japo hata kama kingefika, yani wangefikia kwa kiwango ambacho mimi nilichokuwa nataka, mimi nisingeweza kumtoa mgonjwa. Walipona nimezikataa milioni 5, wakasema kwamba wanakwenda lakini nitaona. Mimi nikawaeleza japo wananiona mimi ni mtoto lakini patachimbika. Wakasema watanionyesha kwamba wao ni kina nani. Nikawaeleza atakaye nijaribu atakwenda na maji. Hapo na mimi nikarudisha mkwala mzito, yani sio kinyonge. Kweli baada ya kuondoka ilipita kama lisali moja hivi na nusu. Hali ya mgonjwa mjue ilibadilika. Haraka sana nikakimbilia kwenye rada kukuta tayari wachawi wameshanivamia. Tena walikuwa wamenivamia kwa nguvu kubwa kweli kweli. Haraka nilizungusha dawa nyumba yangu na kumpa mafusho mgonjwa ambaye waliamini anakata roho muda wote kutokana na hali aliyokuwa nayo. Na baada ya muda hali ya utulivu ilirudi, na ukupita muda mwingi kundi la paka liliweza kuvamia na kuanza kupiga kelele. Hawakuwa paka kama unavyodhania msikilizaji, bali lilikuwa ni kundi la wachawi waliokuja kumchukua mgonjwa ambaye waliamini kabisa ni nyama yao. Mimi nilipigana na wachawi mpaka kuna kucha. Niliongeza kinga kila kona kuhakikisha kwamba hawanifanyii tena ule mchezo mchafu. Niliendelea na kazi yangu ya matibabu ya mgonjwa kwa kujua vita iliyokuwa mbele yangu ni kubwa baada ya kuzuia nyama ya wachawi. Baada ya siku mbili sasa, wale jamaa bwana walikuja tena na kunieleza kwamba wameongeza hadi milioni 7. Mimi nikawauliza, "He, mbona leo mmekuja kibinadamu?" Niliwauliza baada ya kuja kichawi na kuchemsha. Wakajifanya kama vile kushtuka, kina nani? Nikamwambia mnajifanya mjui, mnajua. Mlipolala nyinyi mimi ndo nilipoamkia. Ah, sasa sisi tumefanya nini? Nikamwambia nyinyi si wachawi nyinyi. Tapambana na nyinyi mpaka mwisho na mgonjwa atapona na atatembea. Najua hamwezi kunifanya lolote. Kama mlinikeshea na mkashindwa, kawaambieni na wachawi wenzenu. Mnaitaka kumchezea nitawapoteza. Hapo nilitoa mkwara mzito ili wasinizoee. Baada ya kusema vile, kweli niliondoka na kuwaacha wakitazamana. Mimi nilirudi nyumbani kuendelea na kazi zangu. Baada ya kukataa rushwa yao, waliendelea kunisumbua kwa wiki, lakini walichemka. Ukiwa na roho nyepesi, msikilizaji, unaweza kumwachia mgonjwa wachawi. Wachawi ni watu wasumbufu sana, pia wana vitisho, lakini nilidhibiti kila kona. Baada ya zoezi lile kwenda vizuri, baada ya wiki mgonjwa alitoka mzima kabisa, huku kila mtu akinishangaa umbile na umri wangu kuwa tofauti na kazi zangu. Namshukuru Mungu, huduma yangu ilifika kila kona ya Tanzania na nje ya nchi, hasa baada ya mkasa wangu kuweza kusimuliwa na msimulizi Ankojay. Kuna mkasa wangu mmoja unaitwa Mamangu Adui Yangu, inapatikana kwenye channel ya Ankojay Simulizi. Inaitwa hivyo, Mamangu Adui Yangu. Ni mkasa ambao umesimuliwa na Ankojay. Kwenye ule mkasa, mimi ndiye niliweza kumsaidia Mwaija.
Kwa kuna kipindi mimi nilikwenda mpaka nchini Kenya, katika mji wa Kisii. Nilipelekwa na mgonjwa mmoja hivi aliyekuwa akiishi Mwanza, ambaye naye nilitoa vitu vizito sana nyumbani kwake, huku milija ya fedha ikiwa imezibwa. Mtu aliyekuwa akiingiza milioni 2 mpaka 4 kwa siku alijikuta biashara inaporomoka na kukosa hata senti 5. Baada ya kusikia sifa za kazi zangu alinitumia nauli kwenda Mwanza. Siku zote unajua mimi nilikuwa nasafiri na lazizi wangu Simba, namzungumzia King. Na tulifanya kazi ya kutisha kweli kweli katika jiji la Mwanza na kuweza kuondoka na uchawi wote. Baada ya kazi sasa simu za kazi zilianza kuingia mara moja na pesa zilikuwa zinafunguka. Hakuamini, aliona kama muujiza. Ndipo aliponiambia kwamba rafiki yake mkewe yupo kwenye hali mbaya, ana mwaka wa 6, anavuja damu za hedhi bila kukoma, maisha yake imekuwa ni kuvaa pedi kila siku. Unajua nilimhakikishia ugonjwa ule unapona kwa muda mfupi tu. Rafiki yake alituma pesa, niliondoka naye mpaka katika mji wa Kisii nchini Kenya. Kwa sababu mchezo ule mimi nilikuwa naujua, niliutegua mtego na kumpatia dawa. Baada ya siku 3 damu ilikata. Niliondoka baada ya siku 5 baada ya mgonjwa kutokuvaa pedi kwa siku nilizokuwapo pale, na ilionyesha maendeleo mazuri. Rafiki wa mwenyeji wetu alitupa pesa mara 2 ya makubaliano yetu. Kwa tukarudi hadi Mwanza na kuunganisha mpaka Dar es Salaam. Nilipofika nilikuta kuna wagonjwa kutoka mikoa mbalimbali ambao wote walikuwa wananisubiri. Kiukweli nilijikuta nafanya kazi kwa wiki 2 bila hata kupumzika, kwani wagonjwa walikuwa na matatizo mazito kweli kweli. Na ninamshukuru Mungu, kila mmoja aliondoka moyo wake ukiwa umeridhia na huduma niliyokuwa nimempatia. Niliweza kurudisha ndoa zilizoyumba, hasa baada ya mwanaume kushikwa na mwanamke wa nje. Wanawake wa nje wamekuwa wakitumia nguvu za ushirikina ambazo huwashika wanaume na kusahau familia zao. Lakini kwa nguvu nilizokuwa nimepewa na Mungu, kila aliyekuja alifanikiwa. Hata waliokata tamaa ya kuzaa nao pia walipata mtoto. Kazi ya kutibu wagonjwa iliendelea, huku kila aliyepata huduma yangu alikiri kwamba kweli mimi ni mganga. Baada ya kuzunguka kwa waganga wengi bila hata mafanikio. Kila kukicha nilipata misukosuko mingi sana kutoka kwa wachawi ambao niliwazuia kuchukua watu wao, pia kukataa rushwa zao ili eti niwaachie wagonjwa wateseke au wawale nyama. Wapo walionishtumu hadharani ya kwamba nitaona, wengine wakiapa kunifanyia kitu kibaya. Lakini mimi hawakunitisha. Hawakunitisha kabisa, kwa sababu nakumbuka hivi karibuni, unajua kuna mgonjwa nililetewa ambaye hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Baada ya kupata nafuu nilikumbana na upinzani mkali sana kutoka kwa ndugu zake, hasa wa kuzaliwa naye, huku wanaye wakitaka nimtibu mama yao. Baada ya kuvutana vutana sana, niliona hakuna sababu ya kuendelea kumng'ang'ania mgonjwa, kwa vile ya Mungu ni mengi, anaweza kunifia mikononi watu wakanililia. Nilikubali kumtoa kwa shingo upande, huku nikijua kabisa kwamba wanakwenda kummaliza. Wenyewe walisema kabisa wamepata mganga mwingine, waliokuwa wakishadadia ndio waliofanya kile kitendo. Lakini mimi sikutaka kueleza kwa vile ningejenga uhasama. Mimi shida yangu kubwa ilikuwa ni kumtibu na kumpa kinga. Walimchukua na kwenda naye. Kila kukicha hali ya mgonjwa ilikuwa ni mbaya. Toka atoke kwangu ilichukua wiki 2.5 mgonjwa aliaga dunia. Bado sikutaka kuingilia kati ya ndugu wa marehemu kumuua mwenzao kwa vile tu alikuwa ameolewa kwenye familia yenye uwezo na wao walikuwa ni hali duni. Na mimi nilihudhuria mazishi kama mtu wa karibu, kutokana na baadhi ya ndugu kuamini kabisa ya kwamba angebakia kwangu angepona, japo kudra ya Mungu haizuiliki. Mimi ni mganga, kazi yangu kubwa ni kutibu na si kuzuia kifo, kwa vile kazi ya kuzuia au kutoa uhai wa mtu ni ya Mungu peke yake. Ugonjwa wa mgonjwa yule ulikuwa unatibika, lakini baadhi ya wanandugu walioshirikiana kumtesa ndugu yao kwa wivu tu walikuwa na ajenda yao ya kuhakikisha kwamba wanampoteza ndugu yao ili kuona roho zao zinafurahi kwa kumpoteza bila hata sababu maalum. Katika kutibu kwangu wagonjwa wa kurogwa, wengi wao hurogwa ndani ya familia, ambao wengi huanzisha vurugu kwa mganga ili tu kuona mgonjwa hatibiwi na kumchukua ili wakafanya yao. Watu hao ni tofauti na wachawi ambao humfuata mgonjwa kwa kukubaliana na mganga mwenye tamaa, kwa kumhonga mganga pesa ambazo hukubali kumwachia mgonjwa na wao kufanya mambo yao. Katika kazi za uganga zina mitihani mingi sana. Unajua si rahisi kama watu wanavyofikiria. Muda wote tunauza roho zetu kwa sababu tunakutana na mitego mizito mizito, ukikosea tu kuitegua basi inakumaliza wewe. Na waganga wengi wamepoteza uhai kutokana na kutegua mabomu vibaya na kujikuta wakipata ulemavu au kufa kabisa.
Baada ya kueleza historia na jinsi nilivyoweza kuwasaidia wagonjwa mbalimbali, wagonjwa wengi walinitafuta ambao niliwasaidia matatizo yao kwa uwezo wa Mungu ambaye ndiye aliyenipa karama hii ya uponyaji. Unajua kuna mtu mmoja baada ya kusikiliza simulizi yangu, japo alikuwa anaumwa, lakini alimtanguliza rafiki yake wa kike aliyekuwa na matatizo mazito ya tumbo la muda mrefu. Na baada ya kuja na kuonana naye, hakutaka nimtazamie matatizo yake. Hakutaka kabisa nimtazamie matatizo yake kwa kitabu, bali alitaka kuzungumza na jini langu. Japo siku ile sikutaka kupandisha kwa vile nilikuwa nimechoka sana, lakini sikuwa na jinsi, kwa vile mgonjwa wangu nilimuona kama si wa kawaida hivi. Basi nilimkubalia na kupandisha jini la Kimasai Lukuki ambaye linaona sana matatizo ya watu. Basi mgonjwa alielezwa kila kitu na sababu ya ugonjwa wake. Dada yule nyie ambaye ni mfanyabiashara mkubwa ambaye anaishi Marekani na Uganda pia Tanzania, kuna nyumba zao za urithi walizoachiwaga na wazazi wao. Lakini kila alipokuja Dar es Salaam hakulala kutokana na mauzauza mazito katika nyumba zao. Jini langu Masai Lukuki alimueleza kwamba anasumbuliwa na tumbo ambalo linamsumbua muda mrefu na kila anapokwenda hospitali ugonjwa haonekani. Alitumia dawa za asili za kizungu bila hata mafanikio. Yule mwanamama akasema ni kweli. Basi jini langu likasema hivi, basi hayo maumivu yanasababishwa na uvimbe ambao umelaliwa na majini mawili ya kutumwa ambao ndio yanaoficha uvimbe huo usionekane, ambao ungekomaa na kupasuka na wewe ungepoteza maisha. Hivyo unatakiwa utolewe majini hayo ambayo si kukuuguza, lakini yamevuruga mfumo mzima wa maisha yako. Biashara zako zimeporomoka na zitaendelea kuporomoka mpaka uokote makopo. Zamani na sasa hivi si sawa katika biashara zako. Uongo kweli? Lukuki alimuuliza akasema kweli. Lukuki akaendelea, si hilo tu, watu wako wa karibu wamekutenga kwa vile unaonekana wewe ni mchawi. Uongo kweli? Ni kweli, umejuaje? Mwanamama huyu alipigwa na butwa, asiamini yale ambapo jini la Kimasai Lukuki alikuwa akiyazungumza. Jini la Kimasai likaendelea kusema, siku ya juaje? Si umenitaka? Basi tulia nikupe makavu. Kinachosemwa ni cha ukweli. Yule mwanamama alishtuka akasema, Mungu wangu, kwa mimi ni mchawi? Uchawi huo mimi nimeuanza lini mimi? Alishtuka sana, lakini jini Lukuki akamwambia, wewe ni mchawi kweli, japo hujui kitu, lakini majini yako yanakutumia kichawi. Hata wenzako wakienda kwa waganga unaonekana wewe ndo mchawi. Ah, Mungu wangu makubwa, alisema yule mwanamama huku akishika mikono kichwani. Sasa utatusaidiaje? Tukiatoa hayo majini utakuwa mzima kabisa na huo uvimbe utaonekana na utafanya upasuaji. Kwa hiyo mtaweza kuyatoa? Ndio kazi yangu hiyo. Basi yatoeni. Na kweli baada ya kufunguliwa kitabu chake alitikisa kichwa huku machozi yakimtoka na akasema, nimeamini kweli ni mganga unayeweza kunitibu. Kama ungenitibu kwa kitabu nisingepona. Nimeelezwa kama utanitibu kwa majini lazima tu nitapona. Niliyoelezwa sijawahi kuelezwa toka nizaliwe, popote pale nilipopita. Hata huku nilikubali tu kuja basi kwa vile tu mpenzi wangu aling'ang'aniza sana baada ya mimi kujikatia tamaa. Pote nilipopita nimepoteza tu pesa nyingi sana. Nikasema inshallah kwa uwezo wa Allah utapona. Kwa tulikubaliana tiba yake ifanyike siku ya pili. Kwa nilimpatia dawa kidogo za kuweza kuwatuliza wadudu wake na kisha kuweza kuondoka. Siku ya pili alifika kwa ajili ya tiba yake iliyokuwa inaanza usiku na kumalizika alfajiri. Kama kawaida tulianza kwa kumfusha nyungu. Nyungu ni dawa inayowekwa kwenye sufuria au chungu kikubwa, alafu kisha inachemshwa. Ule mvuke ule ndio mgonjwa anakuwa anafukishwa akiwa ndani ya shuka zito. Baada ya kumfunulia nyungu kwa mara ya kwanza, jini wake alipanda. Jini wake alipanda na akasema kwamba ninyi ni akina nani mnaotaka kunitoa? Wameshindwa waganga wangapi? Ninyi ni akina nani? Najisikia kuwanyonga wote kisha nitokomee zangu. Nimeshaua waganga watatu na kuwatia ulemavu wengine, ni ninyi nitawafanya hivyo wakati wote kuanzia sasa. Kauli ile kusema kweli ilitushtua na kuona nayo yasema haya ni ya kweli. Ni kweli kuwa yeye ni mmoja wa majini yanayoua waganga au kuwatia ulemavu. Unajua tuliona tukifanya mzaha hapa anaweza kutuumiza kweli. Haraka tuliweka dawa ya kumdhibiti asifanye kitu chochote, Lakini alijitahidi sana kutaka kuchoropoka na kusababisha nihisi sasa kizunguzungu. Nilisogea pembeni na kujilaza na kumwacha King ambaye naye alikuwa amepandisha jini lake la Simba. Alikuwa amepandisha jini lake la Simba kumdhibiti vilivyo kweli kweli. Tuliweza kumaliza nyungu zote bila matatizo na kupumzika ili asubuhi tuyatoe hayo majini. Siku ya pili tuliamka alfajiri na kuanza kazi ya kuyatoa yale majini. Kila tulivyokuwa tukiyatoa, hali ilikuwa ni ngumu kutokana na jinsi majini yale yalivyokuwa yamejiweka. Moja aligeukia juu na lingine liligeukia chini, kitu ambacho waganga wengi hawakukigundua na kuyafanya ya kupige na kukuua au hata kukutia ulemavu muda mwingine. Kutokana na ukorofi wa majini yale, wakati wakihangaika walinyonga kuku tuliokuwa tukiwatumia kuwatoa. Lakini tuliwahi kuwatoa kabla hawajawaua na tukaongeza dawa. Baada ya kuona yanazidiwa, yalipiga kelele na ndipo yakatoka. Kwa vile nilikuwa mzoefu, nilijua tu ni kutudanganya tu ile. Tuliongeza dawa mpaka yaliponyooka na kuyamaliza kabisa, huku jasho jembamba likitutoka. Kila mmoja alikuwa yuko hoi katika kazi zote za kutoa majini yale, ilikuwa ni kiboko. Na kama tusingekuwa makini kweli, angefanya kama yalivyosema, kuua mtu. Lakini waliishia kunyonga kuku tu, lakini tuliyamaliza. Baada ya tiba nilikana yule dada ambaye alikiri kwa mdomo wake kwamba ni kweli nilipopita wadudu niliokuwa nao wameua waganga watatu, wawili wamewatia ulemavu. Pia niliwahi kumpiga mganga aliyekataa kunitibu baada ya kuiona kazi ni nzito. Mimi nikamuuliza, sasa kwa nini hukuniambia? Kwa ulitaka na mimi nife? Ah, hapana, baada ya kunichambua niliamini kabisa wewe ndio utakayeweza kunitibu. Nikamwambia basi sasa nina imani unaweza kwenda hospitalini na ukafanya vipimo. Kweli ugonjwa utaonekana? Nikamwambia ndio. Walikuwa wameuziba, kwa tumewatoa. Kwa nilimpatia dawa ya kutumia na kuondoka, nikisubiri majibu ya vipimo kwa ajili ya tatizo la tumbo. Baada ya matumizi ya dawa alikwenda hospitalini, hakuamini baada ya uvimbe kuonekana ambao ulikuwa umevimba sana. Kwa hiyo alipangiwa siku ya kufanyiwa upasuaji. Na siku iliyofuata alifanyiwa kweli upasuaji salama salimini na akaondolewa uvimbe wake. Baada ya kutoka hospitalini aliendelea kutumia dawa zangu ili kuweza kuirudisha nyota yake iliyokuwa imezimika. Nina imani una hamu ya kujua mengi sana juu ya kazi zangu ambazo naendelea nazo mpaka leo hii ninayotoa huu ushuhuda wangu. Pia kuna kitu kimoja ambacho nacho pia nilitaka kukuweza kukisahau, ambacho nacho ni cha umuhimu sana msikilizaji, ili uweze kujua kwamba mitihani mingine ya kazi zetu hii tunazokutana nazo. Unajua tumekuwa tunakutana na adhabu tunazokutana nazo pindi tunapokwenda kinyume cha maelekezo ya majini. Nakumbuka kabla ya kuanza uganga, mamangu mdogo aliyekuwa mfanyabiashara mkubwa alifariki ghafla. Kwa vile majini yangu yalikuwa yameanza kuona usiku wa siku ile nikiwa msibani, yaliniotesha ya kwamba mamangu mdogo hakufa, alikuwa amechukuliwa kichawi, hivyo natakiwa kuweza kuwahiwa kuweza kumrudisha. Asubuhi ya siku ya mazishi niliogopa kusema nilivyoota kwa kuhofia kwamba nitaitwa mchawi. Kwa hiyo niliamua kukaa kimya na kubaki na siri yangu moyoni. Baada ya mazishi nilirudi nyumbani, lakini siku ya pili nilipoamka nilishangaa mguu mmoja unakosa nguvu na kunifanya nirudi chini. Ghafla ndani ya chumba kukawa kuna mwanga mkali. Nilishtuka sana nilipoangalia. Niliona ni wanaume wanne wenye kanzu na yaani kanzu hivi ndefu wakiwa wako mbele yangu. Nikiwa bado nipo katikati ya sitofahamu, wale waliokuwa na kanzu nyeupe sana mpaka kusababisha macho kuniuma, ili lazimu nilifumbe macho yangu na kuyafumbua taratibu na kuwaona bado wapo mbele yangu. Nilijiuliza wale ni akina nani? Kwa sauti kali iliyoumiza masikio yangu, aliyekuwa amesimama mbele yangu aliniuliza, tulikuagiza nini na umefanya nini? Kiukweli hapo msikilizaji, nilijikuta napatwa na kigugumizi na nikajiuliza waliniagiza nini nikiwa bado sasa nawakodolea macho. Yakaendelea kusema ya kwamba umesababisha mama yako mdogo kuzikwa akiwa hai. Kwa vile tumekupa hii kazi ili wasaidie wenye matatizo, umefanya dharau, lazima tukupe adhabu. Hapo ndipo nilipogundua kumbe waliosimama mbele yangu ni majini. Japo sikuwahi kuyaona live, lakini siku ile walikuja katika umbile la kibinadamu. Yalionekana kiongozi wao alikuwa ameshikilia jambia lililokuwa likimelemeta sana. Wakaniambia, kwa vile umefanya kiburi, na sisi tutakupa adhabu ya kukuweka kitandani miezi mitatu. Mimi pale sasa ikabidi nijitetee na naomba mnisamehe, yaani niliogopa kuitwa mimi mchawi. Nilijitetea baada ya kujua kabisa nimefanya makosa. Wakaniambia lazima tukupe adhabu ili siku nyingine usidharau kile tunachokuagiza kukifanya.
Nikamwambia naombeni mnisamehe, sitarudia tena. Kiukweli niliwazidi kuomba msamaha. Sikuelewa adhabu gani wanayotaka kunipa. Mara nilimwona aliyekuwa amesimama mbele yangu akipunga jambia juu na kuliteremsha kwenye mguu wangu wa kushoto. Nilipiga kelele nikasema, mama nakufa. Yaani nilipiga kelele za maumivu, nilisikia maumivu makali. Niliziona damu zikimwagika. Ajabu kile kitendo chote toka kuingia wale kwa majini na adhabu walonipa, King hakuwaona, bali alisikia tu sauti za mimi kuzungumza na watu. Kupiga kwangu kelele kulimshtua sana King. Akaniuliza, nini tena mke wangu? Nikamwambia King, nimekatwa mguu. Mguu? Utani huo. Mguu wako mbona mzima, umekatwa kivipi sasa? Nikamwambia King, nimekatwa mguu. Maskini mguu wangu. Nimekuwa mlemavu mimi. Kiukweli nililia kwa uchungu huku nikishikilia mguu uliokuwa umekatwa. Wakati huo majini yale yalikuwa yameshaondoka. Kutokana na maumivu ya mguu nilishindwa kabisa kunyanyuka, ikabidi sasa kubebwa. Baada ya King kuona kweli sitani, ilibidi awaombe wale majini ili wanisamehe, lakini hayakuja mpaka wiki mbili. Ndipo ilipokuja tena live katika umbile la kibinadamu kuonana na King, na kisha wakamueleza kwamba huyu mke wako ana kiburi. Kuna kitu tulimwagiza aliweza kudharau na tumeamua kumpa adhabu. Sasa hii adhabu itaisha baada ya miezi mitatu. Kweli King aliomba sana msamaha. Naombeni mumsamehe. Inawezekana tu ni uchanga wake, pia nilikuwa naomba apate nafuu kwa vile nina safari ya mbali. Hakuna mtu wa kuweza kumsaidia. King kweli alikuwa na safari ya kwenda Mombasa, Kenya kikazi. Wakamwambia wewe nenda. Ukiondoka mfungie ndani. Ukirudi utamkuta kwa salama na tutamlinda sisi wenyewe. King aliendelea kuyabembeleza yale majini mpaka yakakubali kunisamehe. Na yakatoa angalizo kwamba nikirudia watanipa adhabu kubwa sana zaidi ya ile. Baada ya kukubali kusamehewa, walinirudishia hali yangu ya kawaida. Japo nilitembea kwa kuchechemea kwa miezi kama miwili, ndipo nilipopona kabisa. Na si hayo tu, unajua nimekutana na adhabu nyingi sana kama kulazwa kitandani kwa muda mrefu au kunizibia riziki kama ninakwenda kinyume na maagizo yao. Lakini kwa kweli namshukuru Mungu, ninajitahidi kwenda nao sawa, japokuwa sikose mapungufu kwa vile mimi pia ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Basi ninapokosa huwa wananitandika mpaka nachanganyikiwa. Kazi ya uganga ni ngumu sana. Hauna uhuru wa kujiachia kama watu wengine. Muda wote upo chini ya majini. Mwanzo nami nilikuwa nikinywa bia na kujirusha kwenye kumbi za starehe. Lakini nikifanya hivyo naweza nikafa kwa adhabu ya majini. Lakini kwa upande mwingine nawashukuru kwa sababu familia yangu naiendesha kwa kazi yangu hii. Ila mwisho kabisa napenda kusema ya kwamba siku zote kazi ya uganga ni wito, hasa kwetu sisi waganga wa jadi. Wengi tumeingia kwenye uganga si kwa mapenzi yetu, bali kwa shinikizo la majini, na kuelezwa kwamba miko ya uganga ni kutibu na si kumloga mtu. Kwa lazima tutangulize mioyo ya huruma mbele, si kuangalia tu pesa au kukubali tu kurubuniwa na watu wabaya kwa pesa ili tu kubali kuachia wagonjwa wakiteseka au kuacha wachukuliwe na wachawi. Nina imani kila mchawi ananichukia, anatamani kuniua na kunifanya kitu kibaya. Kibaya kwa vile ninaharibu mipango yao. Mimi namwogopa Mungu peke yake ambaye ndiye muweza wa yote na si wanadamu wenzangu. Roho mbaya ni tabia ya mtu. Unajua kuna watu huwachukia wenzao bila hata sababu. Sehemu kubwa ya watu wanaologwa tatizo huwa ndani ya familia kwa wivu na roho mbaya. Wengi hawafurahishwi na maendeleo ya watu, hivyo hufanya juu chini kuwakwamisha kwa kuwatia nuksi, kuwachanganya akili au kuwaua kabisa. Watu kama hao hata ukiwasaidia mioyo yao haifurahi mpaka wakukwamishe, yani mkose wote, hata kama ulitafuta kwa ajili yao. Mwisho kabisa nataka kulisema hili. Mimi ni mganga ninayemtegemea Mungu. Hata tiba zangu huwa namuomba Mungu anisaidie ili watu waweze kupona. Naweza kutibu kwa uwezo wa Mungu, ila sina uwezo wa kuzuia kifo au kukupa utajiri, bali juhudi zako ndio zitakazokupa utajiri. Mimi kazi yangu kukuondolea tu vikwazo na kukusaidia kukusafisha njia ili uweze kufikia malengo yako. Kwa tumuombe Mungu kwa kuacha kuwatesa wenzetu bila hata sababu. Tuishi kwa upendo na amani, japo ni vigumu kubadili mioyo ya wachawi. Mimi nitatumia karama yangu kwa uwezo wa Mungu kukabiliana na changamoto zote, na ninashukuru kwa kuwa nami kwa muda wote tangu mwanzo wa simulizi hii mpaka hapa. Nasema ninawapenda wote. Asanteni.
Haya, asante sana Mwajabu kwa mkasa wako huu mzito unaoitwa Rushwa ya Wachawi. Ninaamini wasikilizaji watakuwa wamejifunza mambo mengi sana. Mimi nikwambie tu asante msikilizaji kwa kuweza kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Ankojay, tulikuwa na huyu bidada Mwajabu ametueleza mkasa wake huu. Ninaamini kuna mengi umeweza kujifunza. Asante na kwaheri. Tukutane katika mikasa mingine kutoka kwa mwandishi nguli Ali Mbetu. Na hii ilikuwa imeandikwa na yeye Ali Mbetu. Mimi niseme asante na kwaheri. Kumbuka hii ni Ankojay Simulizi. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata simulizi zangu nyingi ninazoziachia kila leo. Bye bye.